Msikilizaji, hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu inaitwa Urithi wa Gaidi iliyoandikwa na mtunzi Bahati Mwamba. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6, na kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo bado kitendawili kilikuwa ni kizito kabisa kujua ni kwa nini Remi alikuwa anasakamwa namna kama ile. Lakini wale watu mbali na kuuliza kuhusu mumewe Haji Makame ni wapi ambapo alikuwa, lakini pia walimuuliza Remi kuhusu ukurasa wa Bombay ambao walisema kwamba ni karatasi 4 ambazo zilikuwa zimeandikwa kwa lugha ya Kifaransa na Kiarabu. Karatasi hizo wakisema kwamba zilipotea miaka mingi iliyopita. Tuanzie kwanza hapa kwa Inspekta Kengero ambaye alikuwa amenusurika kuuawa na lile jitu la kutisha mara baada ya Sergeant Kobelo kuja kumwokoa. Lakini Sergeant Kobelo mwenyewe alikuwa amesimamishwa kazi kisa tu alikuwa ameingilia kesi ya upelelezi ambayo alikuwa amepewa mtu mwingine kwa ajili ya kuipeleleza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Katika upande mwingine alikuwepo Inspekta Kenge na alikuwa amefungwa bandeji karibia uso mzima na kubakiza sehemu ndogo tu ya uso wake. Licha ya kupandikwa bandeji hizo, lakini bado alikuwa anaonekana uso wake ulikuwa umevimba, lakini pia majeraha mengine yalikuwa yamejitokeza kwenye mikono yake. Vioo vya kabati vilikuwa vimemuumiza sana, lakini uso wake uliumizwa na kofi ambalo alikuwa amepigwa na yule bouncer. Licha ya kwamba alikuwa na bandeji usoni, lakini bado miwani yake haikumtoka usoni mwake. Lakini wakati huu alikuwa amevaa juu ya bandeji na kufunika macho kwa juu. Alikuwa ameshika kalamu na karatasi ambazo alikuwa anazisoma kwa kuzinyanyua juu kabisa, kwa sababu kutazama mezani asingeweza, kwa sababu bandeji alikuwa amefungwa kuanzia shingoni. Alishusha shingo yake na kumtazama afande aliyekuwa anashausha kopro ambaye alikuwa amesimama kando yake ndani ya ofisi ile. Nataka uende ukaniletee huyu mwanamke mara moja, alikuwa anaagiza pale kibabe Inspekta Kengero. Kopro huyu alitoka ili kusudi kutekeleza amri ya bosi wake. Dakika chache baadaye akarejea na huku alikuwa ameongozana na Remi ambaye kimonekano wake alikuwa anaonekana kudhoofika sana mwili. Inspekta Kenge alipomwona Remi alinyanyuka kwa hasira, lakini akarejea ghafla kwenye kiti na huku alikuwa anagugumia kwa maumivu. Alikuwa amesahau kabisa kwamba bavu zake na mguu wake mmoja navyo vilikuwa vimefungwa na bandeji kuzungushia pande zote, mara baada ya kuonekana mbavu hizo zilipata athari kidogo wakati wa makabiliano. Kama ingelikuwa ni mtu mwingine, basi wakati ule angekuwa nyumbani ama hospitalini kama tu ambavyo alikuwa ameshauriwa na matabibu. Lakini sio Inspekta Kenge ambaye bado alikuwa anasisitiziwa kupewa pesa kama tu angefanikiwa kumsainisha karatasi ambazo zilikuwa na maelezo kukiri kwamba alikuwa ameua na kuhusika kwa sakata lile msichana Remi. Angelala vipi wakati alikuwa ameahidiwa pesa nyingi sana kama tu Remi angeweka saini katika zile karatasi? Ilikuwa ni lazima tu ahakikishe kwamba Remi anasaini. Kwa hasira alimsukumia karatasi Remi na kisha kumwamuru asaini. Remi akazichukua zile karatasi na kusoma na kisha alicheka. Hata kama ningekuwa nimeua kweli kabisa afande, bado nisingekubali kabisa kusaini maelezo ya mtu mwingine. Polisi mimi vile ambavyo najua ni sehemu ya kupata haki. Inakuwaje tena ionekane mnataka kukandamiza haki ya mtu asiyehusika? Alikuwa anazungumza pale Remi akanyamaza kidogo na kisha kuendelea. Sikiliza na kueleza vizuri kabisa wewe askari mabandeji. Nifungeni vile ambavyo mnataka, lakini siwezi kabisa kusaini. Nipigeni vile ambavyo mnataka, lakini siwezi kabisa kusaini. Alikuwa anazungumza pale Remi akanyamaza tena na kisha kumtazama Inspekta Kenge. Alafu aliyekufanya kama hivyo afande, angeongeza kidogo tu, hakika hata nguo ningemvulia. Mbona kakupiga kidogo tu afande kama hivyo? Alikuwa anazungumza pale Remi na kisha akamaliza kutabasamu. Siku zote Inspekta Kenge huwa apende kabisa dharau, lakini sasa atafanya kitu gani wakati alikuwa na maumivu kila sehemu ya mwili wake?
Hata kuinuka tu pale ambapo alikuwa amekaa ilikuwa ni taabu. Ni vipi kurusha mkono labda ampige kofi huyu mwanamke? Inspekta Kenge akajikuta alikuwa amevimba tu bila kumfanya lolote mtuhumiwa wake. Alafu alisema kwamba unaitwa Kenge, si ndio? Na ni kweli kabisa wewe ni askari Kenge. Yaani unashindwa kabisa kutafuta ukweli, unakuja na maelezo feki. Na kwa nini niko humo muda wote bila kupewa karatasi niandike mwenyewe hayo maelezo? Ama kweli kabisa wewe ni askari Kenge. Alikuwa anazungumza pale Remi kwa sauti ya uchungu kabisa, na maneno yake alikuwa anazidi kumuumiza Inspekta Kenge. Kenge machozi alikuwa anamtoka. Ni kwa nini alikuwa analia askari matata kabisa kama huyu wa jeshi la polisi? Ni kwa sababu alikuwa analia hana uwezo wa kumwadabisha Remi, na alishaonywa na wakubwa zake kuhusu kuruhusu mtu mwingine kumwadhibu mtuhumiwa ambaye yuko katika mikono yake mpaka viongozi wajiridhishe na uhitaji huo. Lakini pia alikuwa analia kuona Remi alikuwa ametia ngumu kusaini zile karatasi ili kusudi yeye apate pesa ambazo alikuwa ameahidiwa na kukabidhi kesi mahakamani. Ilikuwa inatia uchungu sana kwake Inspekta Kengero. Wewe mwanamke, nasema kabisa kwamba nitakapopona utalipa maneno yako yote ambayo umezungumza leo, fisi kabisa wewe. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Kenge kwa sauti ya hasira. Ukiona askari anapenda sana kutoka na watuhumiwa, basi huyo kichwa chake kina walakini. Mimi ni mtuhumiwa tu afande, wala sio muuaji, na nipo katika mikono salama sasa hivi. Sasa ni kwa nini mnataka nionekane kwamba niko jehanamu? Alikuwa anauliza pale swali Remi kwa sauti ya uchungu. Najua vizuri kabisa kwamba unazungumza hivyo kwa sababu unaona niko kama hivi. Alafu pia kwani Kenge alimaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka zungumze. Ghafla tu kuna mtu aliingia katika ofisi zile. Inspekta Kenge alishtuka kuona mtu mwenye cheo kikubwa na ambaye alikuwa anafanya kazi makao makuu ndio alikuwa anaingia kwenye ofisi yake. Inspekta Kenge alipaparika kutoa saruti, lakini akajikuta alikuwa hawezi kabisa na kuishia kupiga mweleka, na huku alikuwa anatoa mguno wa maumivu. Huyo ofisa ambaye alikuwa ameingia kwenye ofisi yake Inspekta Kenge alitabasamu kwa tukio lile, na kisha kwa madaha alikaa kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia Inspekta Kenge. Inspekta Kibi, nafikiri kwamba unahitaji kupumzika kama siku mbili tatu hivi. Nitazungumza na mkubwa wako wa kazi akuache upumzike, na hongera sana kwa sababu unaonekana kuipenda sana kazi yako. Alikuwa anazungumza pale ofisa ule. Inspekta Kenge akajichekesha na huku alikuwa anafanya juhudi za kusimama, na kisha alitoka mle ndani mara baada ya kupewa ishara atoke. Huyu alikuwa ni naibu kamishna P Kagoshima. Najua vizuri kabisa kwamba hupendi kuwa humu Remi, lakini hakuna namna, ni lazima tu uwepo humu kwa usalama wako. Alikuwa anazungumza pale Kagoshima. Remi alikuwa kimya tu. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusalimia tu, lakini pia kuweka mambo fulani sawa. Alikuwa anazungumza pale tena P Kagoshima. Remi bado alikuwa kimya tu. Uwezo wa kujisaidia kutoka katika hili sakata unao kwa asilimia zote 100 Remi, lakini ni wewe tu hutaki. Vipi unataka nijisaidie kwa kukiri kuua? Ama unataka nijisaidie vipi sasa nikiwa nipo selo? Alikuwa anauliza pale swali Remi. Kagoshima alitabasamu na kisha kuzungumza. Sio kwamba unaweza kujisaidia kwa kukiri kwamba kweli kabisa umeua Remi, lakini ombi langu tu linaweza kukutoa kabisa humu na kuwa huru. Alikuwa anazungumza pale Kagoshima. Lione kwanza, yani hata hulione aibu vazi tukufu ambalo umevaa katika mwili wako. Mbona unadhalilisha kabisa vazi la jeshi la polisi namna kama hiyo? Unaweza vipi kuwa afisa mkubwa kabisa wa jeshi la polisi alafu unatega kwa kutumia matatizo yangu? Alikuwa anauliza pale maswali Remi. Kagoshima alikunja uso na kisha akazungumza. Wewe ni jeuri sana Remi, lakini sasa nataka nikueleze ukweli kabisa kwamba jeuri yako sio lolote. Kumbuka kwamba uko katika mikono ya dola na unatuhumiwa kwa makosa ya mauaji. Mume wako anatuhumiwa kwa makosa ya ugaidi. Na vipi kuhusu mtoto wako Pius?
Alikuwa anauliza pale swali Kagoshima. Remi alishtuka sana kukumbushwa kuhusu mtoto wake wa kiume Piusi ambaye muda huo alikuwa shule na hakuwa anajua kabisa alikuwa anaendeleaje. Ni vipi kama yeye ataendelea kushikiliwa na mtoto wake afunge shule? Nani atampokea na nani atampatia pesa aende kwa ndugu zake Zanzibar ambako alizaliwa baba yake? Ubaridi ukaanza kumtambaa katika mwili wake mzima Remi. Akamtazama Kamishna Kagoshima kwa huruma, na Kagoshima akainua mabega juu bila kuzungumza neno. Kwa sasa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba maamuzi yalikuwa yapo kwa Remi mwenyewe. Abaki selo na mtoto wake Piusi ahangaike, ama akubali kuwa mchepuko wa Kamishna Kagoshima ili kusudi ajue namna gani ya kumweka sawa mtoto wake. Kusema kweli kabisa, huo kwake ulikuwa ni utata Remi. Tukielekea tena huko upande wa pili, na sasa tunaelekea Mogadishu nchini Somalia. Ilikuwa ni siku ya pili tangu Haji Makame aanze kufuatilia nyendo za Imamu Shafii, na kutoka katika msikiti wa Masjidi Nur kuna kitu ambacho Haji alikibaini. Kila pale ambapo inakuwa alfajiri huwa kuna gari mbili zilikuwa zinafika kwa wakati mmoja, na gari moja ilikuwa inamshusha imamu na gari ya pili ilikuwa inamshusha mtu aliyevaa mavazi ya kike na kujitanda juu mpaka chini kabisa. Mwanzo Haji alikuwa nadhani kwamba anaweza kuwa ni mke wa imamu, lakini siku ya pili alihisi kitu kikubwa zaidi. Mtu yule hakuwa anaelekea mlango wa kuingilia upande wa wanawake, lakini alikuwa anaingia mlango ambapo alikuwa anaswali wanaume na kutokea hapo hapo wakati wa kutoka. Haji naye alikuwa ni muumini wa dhehebu la Sunni, akaingia siku ya pili yake pale msikitini. Ajabu ni kwamba hakumuona kabisa yule mwanamke, lakini pia hakuona kama kulikuwa na pahali wanaweza kupita na kuelekea upande wa pili ambako wanaswali wanawake. Ni kama kulikuwa kuna ukuta ambao haukuruhusu pande zile kukutana, kama tu mtu angetaka kuingia huko baada ya ibada. Lakini pia hakumuona tena yule mtu aliyevaa nguo za kike. Sasa yule mtu ambaye alimuona alikuwa anaingia hapa alikuwa ameelekea upande gani? Na kama hajavaa mavazi hayo, alikuwa amekaa wapi? Haji aliendelea tu na utaratibu alfajiri ile, huku macho yake alikuwa anayazungusha kama kinyonga na kutazama watu wote ambao aliamua wawe mbele yake. Hakuona kabisa alipokuwa yule mtu aliyemwona alikuwa anaingia akiwa na mavazi ya kike. Lakini alihisi mtu yule anafanya sala nyuma ya mimbari ambako kulikuwa kuna redio ambayo ilikuwa inatumika kurusha matangazo ya ile ibada ya asubuhi. Akapanga tena kwenda kukaa pale ambapo anapokuaga kila siku na kutazama yale ambayo yalikuwa yanaendelea pale msikitini. Siku hiyo aliwahi kutoka kabla ya wengine na alikwenda mbali kidogo na eneo lile, na kisha alichukua kiona mbali na kukaa vizuri kusubiria kuona kama yule mtu atatokea tena. Karibia watu wote walikuwa wameshaondoka pale msikitini mara baada ya kumalizika kwa swala hii ya asubuhi. Ndipo sasa alipoona tena imamu alikuwa anatoka na huku alikuwa ameongozana na mwanamke ule, na kisha alizungumza kidogo na kila mtu alipanda kwenye gari lake na kuondoka. Haji Makame akajikuta alikuwa na guna. Sasa kama huyu mtu alikuwa ni mwanamke, ni kwa nini hakuwa anaingia kuswali katika sehemu ya wanawake ambako ndiko kulikuwa kuna mhusu? Na ni kwa nini mle ndani hakuwa anaonekana wakati wa ibada? Kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Maswali yalikuwa ni mengi, lakini mtu wa kumpatia majibu hakuwapo. Haji akajikuta alikuwa anaanza kumhusisha Imamu Shafii pamoja na kile ambacho alikuwa anakitafuta hapa Mogadishu. Hapo ndipo sasa akajikuta alikuwa anaanza kumchukia huyu imamu kwa sababu alikuwa anatumia vibaya mwavuli wa dini kufanya mambo yao ya hovyo. Wakati wengine wakipigana kusambaza Uislamu dunia nzima, wao walikuwa wanautumia kufanya hujuma kwa maslahi yao. Haji Makame alijiapiza kwamba atakula naye sahani moja, hawezi kabisa kuchafua dini yake ya haki kwa mabaya ambayo wao walikuwa wanafanya. Alitoka pale ambapo alikuwa amejibanza, akapanda gari na kurejea kule ambako alikuwa anaishi ili kusudi kujadili kile ambacho alikuwa amekiona msikitini kwa Imamu Shafii. Majira ya saa 4 tayari Haji Makame alikuwa mezani na Komando Zedi wakiwa wanajadili kazi yao. Hapa kwenye mtandao na wanawasifu wake ni kwamba ni mwanazuoni wa shahada mbili za uzamivu, lakini pia amehitimu katika chuo cha dini ya Kiislamu huko Saudi Arabia.
Na tofauti na hapo amemtaja tu kama mwanzilishi wa shule. Lakini hapo kwenye shule hapo kuna kitu ambacho nimeona hizi siku mbili. Alikuwa anazungumza pale Zedi kabla hata Haji hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Haji alikaa kitako tayari kwa ajili ya kusikiliza. Kuna wanafunzi wengi sana nimeona huwa wanaletwa na magari kila siku na kufuatwa. Lakini kuna mwanafunzi mmoja huletwa na gari la kifahari, na mbali na ufahari huo, lakini pia huletwa akiwa ameongozana na walinzi watatu wakiwa na silaha, na hukaa pale mpaka wakati wa kuondoka wanamchukua na kisha kuondoka naye. Alikuwa anazungumza vile Zedi. Haji alikaa kimya. Basi hapa lazima tukutakuwa na namna. Ni kwa nini analetwa na ulinzi? Na ni vipi walifanikiwa kujua hata wapi ambako atakuwa anaishi labda? Alikuwa anauliza pale swali Haji. Yeah. Nilifuatilia mpaka gari yao ilipoingia kwenye mtaa wa Ibiru kando ya ubalozi wa China na kuingia kwenye nyumba moja kubwa tu ya kisasa, na mara baada ya hapo sijapata kuona mtu akiwa anatoka wala kuingia tena ndani ya jumba lile. Alikuwa anazungumza pale Zedi. Haji alitikisa kichwa. Basi Honda yuko sahihi kabisa kwa asilimia zote 100 na taarifa zake. Alikuwa anazungumza pale Haji na huku alikuwa anaparaza kwenye kompyuta. Hapa sasa inabidi tumtumie Imamu Shafi ili kusudi tumfikie Muhammad Farai Adid. Alikuwa anazungumza pale Zedi. Tutamfikia vipi sasa? Kwa sababu ni wazi kabisa kwamba hawa watu wanaonekana kwamba wako makini sana. Hata wewe umeliona hilo. Wako makini ndio, lakini hawakosi kuwa na kosa ambalo litatufikisha kwao. Alikuwa anazungumza pale Zedi na huku alikuwa anaonekana kuzama katika mawazo kutafuta ufumbuzi. Nafikiri kwamba nirudi tena kujua zile gari ambazo zinakuja asubuhi mapema pale msikitini zinaelekea wapi, na mara baada ya hapo tutajua ni kitu gani ambacho tutafanya kamanda. Alikuwa anazungumza pale Haji. Zedi alitikisa kichwa kukubaliana naye. Kwani unataka kusema kwamba mchana huwa haziambatani pamoja ama? Hapana. Mchana huwa anaonekana Imam peke yake. Labda tujaribu jioni. Alikuwa anazungumza pale Haji na huku alikuwa anajilaza kitandani. Ni kweli kabisa jioni ilifika na Haji Makame kama kawaida alikuwa ni miongoni mwa waumini wa msikiti wa Masjidi Nur. Alikuwa amevaa kanzu safi kabisa na barakashia safi. Aliingia na huku alikuwa ameshalewa dakika chache tu tangu wengine walipoanza ibada. Kama kawaida, alijiweka nyuma ya wengine na kuanza kusujudu, na kisha alikuwa anazungusha macho yake kila pande kwa makini sana, na kuna kitu ambacho alikiona nyuma ya mgongo wa Imamu Shafii ambaye ndio alikuwa anaongoza ibada. Aliona kulikuwa na pazia lilikuwa linatikisika kuashiria kwamba kuna mtu alikuwa anachungulia kupitia tundu ambako walikuwa wamepita waya wa maiki. Aliona mawazo yake yalikuwa sahihi kuwaza kwamba kuna mtu huwa anakaa nyuma ya mimbari wakati wa ibada. Lakini sasa ni kwa nini huyo mtu akae kule? Hakika hakuwa anajua kabisa sababu za mtu yule kufanya vile. Ibada iliisha, ilifuata hotuba na hiyo ilikwisha, na waumini wakaanza kutoka na kila mtu kuelekea zake. Haji akarejea kwenye gari yake na kuanza safari, na kisha kufika mbali alisimamisha gari na kuelekea dukani na kununua vocha, na kisha akajichelewesha makusudi kabisa kwa kujifanya alikuwa anakwangua vocha na kuweka. Na punde magari mawili yalipita kwa mwendo wa wastani. Lilikuwa ni gari la Imamu Shafi pamoja na lile gari la yule mwanamke mvaa hijabu. Akaacha tofauti ya dakika 3 na kuingia ndani ya gari yake na kisha kuendelea tu na safari yake. Haikumchukua muda mrefu sana. Alikuwa nyuma ya magari yale mawili na huku alikuwa anaacha magari matatu yawe mbele yake ili kusudi kutowashtua watu walioko kwenye gari la mbele ambako alikuwa analifuata. Walifuata barabara ya Koso Somalia na kisha walikunja na kuelekea kwenye makutano ya mnara wa askari. Na hapo ndipo sasa magari yaliyokuwa mbele ya gari la Haji yalitawanyika, kila gari ikachukua uelekeo wake na wao wakazidi kuelekea walipo mtaa wa Ibaru. Mwendo ulikuwa ni wa taratibu kabisa, na hapo ndipo sasa Haji alipojistukia akaamua kuyapita magari yale na kunyosha mpaka barabara ya kwenda ubalozi wa China, na kisha akasimama.
Hazikuzidi dakika 7. Magari yale yakatokea na kuelekea kwenye nyumba za jirani na ubalozi. Haji naye akajipitisha pale na kuona gari la Imamu Shafii lilikuwa linaingia, huku lile jingine lilikuwa limesimama tu bila kuonyesha dalili za kuingia. Gari lile ambalo lilikuwa linaendeshwa mwanamke yule aliyevaa hijabu likaondoka. Haji akalifuata. Safari ilikuwa ni ndefu kidogo na halikuonekana kufika karibuni. Na gari lile ghafla tu likakunja kwa kasi na kuelekea mtaa wa watu maskini, mtaa mpweke kabisa wa Kanisabu. Haji alijua kabisa kwamba ule ulikuwa ni mtego tu, na ili kukwepa aliendelea kwenda taratibu, na alipofikia mtaa ule aliona majengo yalikuwa na muonekano wa ajabu na kulionekana walikuwa naishi watu wa hali duni sana. Kila pale ambapo alikuwa anasonga mwili wake ulikuwa unaanza kukataa kumpatia ushirikiano. Akasimamisha gari na kisha kutulia kidogo. Mara akaona watu waliovaa ovyo ovyo walikuwa wanatokeza barabarani. Alipowatizama kwa makini, aliona walikuwa na bunduki kwenye mikono yao, na alipotupia macho kwenye majengo marefu, aliona watu walikuwa wanajitokeza na mawe katika mikono yao. Alikuwa anajua kabisa kwamba alikuwa ameingia cha kike. Akataka kugeuza, mara gari yake ilipatwa na dhoruba na kunyanyuliwa kidogo na kubwagwa chini. Ilikuwa imekoswa na bomu la RPG. Bahati ilikuwa kwake, akafanikiwa kuigeuza gari, lakini sasa mawe yakaanza kushushwa kama mvua na risasi zikaanza kumwandama. Akakoleza moto wa gari, lakini mbele yake pia kulikuwa kuna kundi kubwa la watu ambao walikuwa na silaha. Jasho lilikuwa linamtoka Haji. Haji Makame alikuwa anajua na wazi kabisa kwamba kama atazubaa basi umauti utamkuta. Kwa hivyo kwa kujitoa aliamua kuendesha gari katikati ya umati wa watu wale ambao walikuwa tayari kuiwinda roho yake kwa udi na uvumba. Risasi zilikuwa zinazidi kurindima kwa fujo, lakini hakujali. Aliongeza kasi ya gari lake ambalo bado lilikuwa linapatwa na risasi, na huku alikuwa anakoswa koswa na mabomu ya hapa na pale. Hakuna mtu ambaye anapenda kifo. Mara baada ya wale watu kuwa wameziba njia, walishangaa ujasiri wa mtu wao kuendelea kuendesha bila kuogopa milio ya risasi. Ilikuwa ni patashika kwenye mitaa ile. Watu wale waliona wakiendelea kukaa barabarani, sio ajabu watagongwa na ile gari ambalo licha kudhurika pakubwa bado lilikuwa linaweza kuendelea na safari, na sasa lilikuwa linawafuata wao. Wakajikuta walikuwa na hama barabarani bila hata kupenda. Na Haji alipita kwa kasi ya kimbunga, huku bado mawe pamoja na risasi vilikuwa vinazidi kumwandama. Bahati ilikuwa kwa Haji, na hatimaye alifanikiwa kutoka kwenye mitaa ile, lakini nyuma alisikia magari yalikuwa yanakuja kwa kasi. Hakutaka wajue ni wapi ambako alikuwa anaelekea. Haraka alishuka ndani ya gari na kutoa bastola yake, na kisha akalenga upande wa hifadhi ya mafuta na kuachia risasi, na kisha hakusubiria, akatimua mbio na kuacha gari lake likiteketea kwa moto. Akatokomea vichochoroni na kurejea kwenye makazi yao. Pole sana kamanda, alikuwa anazungumza pale Zedi, na huku alikuwa anajitahidi kumsafisha majeraha aliyoyapata rafiki yake Haji. Da, kusema kweli kabisa yule mwanamke ni mtu hatari sana yani. Yaani mitaa yote ile wamejaa vibaraka wake tu. Alikuwa anazungumza pale Haji. Na hapo ndipo sasa inabidi tupitie kufikia ukweli. Alikuwa anazungumza pale Zedi, na huku alikuwa anainuka na kuelekea kwenye draw kutoa dawa zaidi. Sasa tumeshajua tatizo. Yule mtoto ambaye huwa analetwa katika shule na ulinzi mkali pamoja na Imamu Shafii wanaishi katika nyumba moja. Kinachofuata sasa ni kitu gani? Alikuwa anauliza pale swali Haji. Nafikiri kwamba sasa hapa kuna haja ya kuingia katika nyumba ile. Alikuwa anazungumza pale Zedi. Inawezekana vipi sasa kuingia wakati inaonyesha ile nyumba inalindwa sana? Itabidi tumpatie ugonjwa yule binti. Alikuwa anazungumza pale Zedi kifupi tu, na huku alikuwa anafungua kibegi chake na kutoka na kichupa kidogo ambacho alitikisa. Na ni kitu gani hicho comrade? Alikuwa anauliza pale swali Haji. Hiki kinaitwa kirusi Maria, na tulikitengeneza Pakistani kwa kazi kama hii. Alikuwa anazungumza pale Zaidi, na huku alikuwa anatoa kichupa kingine ambacho kilikuwa na ukubwa kama ule ule wa kichupa cha kwanza.
Na hii hapa ndiyo tiba yake. Alikuwa anazungumza pale Zedi. Kinafanyaje kazi sasa? Haji alikuwa anauliza pale swali. Hii kitu kama akiambukizwa tu, basi anakuwa na tatizo la kustuka stuka kila wakati na mwili wake unakosa nguvu. Alikuwa anazungumza pale Zedi. Haji aliguna tu. Wala usiwe na shaka, kwa sababu hakuna daktari yeyote atakayeweza kuponyesha hii kitu zaidi ya hii dawa ambayo tuko nayo sisi wenyewe. Alikuwa anazungumza pale Zedi. Kwa sasa mpango ukoje? Haji alikuwa anauliza pale swali. Hapa sasa inabidi tutege barabarani na kisha tutengeneze ajali bandia ili kusudi kuwavuta wale walinzi. Na mara baada ya hapo tutajua cha kufanya, kwa sababu inatakiwa ivutwe hewa yake ili kusudi iweze kufanya kazi. Alikuwa anazungumza pale Zedi. Haji alitikisa kichwa kwa kukubaliana na huo mpango wa mwenzie. Mara ujumbe wa kengele ya tahadhari ulilia kutokea kwenye kompyuta ambayo ilikuwa imeunganishwa na Honda kwa mawasiliano ya dharura. Haji akaruka kwa kasi na kuifikia, na huku alikuwa anamsikia Zedi alikuwa anaguna tu kwa fadhaa. Inaonyesha Honda yuko katika matatizo. Alikuwa anazungumza pale Haji, na huku alikuwa ameshindwa kabisa kuelewa afanye kitu gani ili kusudi kuondoa hali ambayo ilikuwa imemkumba ghafla. Zedi akabaki alikuwa anazunguka tu asijue ni kitu gani ambacho anaweza kufanya. Na imekuwa ni haraka sana ise. Alikuwa anazungumza pale Zedi. Haji aliishia kushusha pumzi ndefu tu wasijue wafanye kitu gani, mara baada ya kujua kwamba huko upande wa pili Bwana Honda Makuba alikuwa katika matatizo. Huko upande wa pili Bwana Honda Makuba alikuwa amebebwa kwenye gari na alikuwa chini ya ulinzi mkali wa wapiganaji wa kundi la Al-Islamia. Kwa mtazamo tu alikuwa anajua kwamba kutakuwa kuna tatizo limetokea. Akaamua kuwa na subira, na huku mawazo lukuki alikuwa anapita kichwani. Uoga nao haukuwa mbali kabisa na yeye. Safari yao ilikuwa ni ya kimya kimya mpaka waliporejea tena kwenye ile jumba kubwa ambalo lilikuwa Sadan. Akaamriwa kushushwa na kuingizwa ndani ya jumba lile na kisha akamfungia kwenye chumba ambacho kilikuwa na giza. Honda alishindwa kabisa kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Akiwa bado anawaza hili na lile, mara mlango ulifunguliwa na akarejeshwa tena sebuleni, na mara hii alikutana na wapiganaji wengine tofauti kabisa na wale ambao walikuwa wamemleta pale. Hawa walikuwa ni wapiganaji ambao kwa mtazamo tu alijua kabisa kwamba inaweza kuwa ni makomando waliofuzu hatua zote, hasa kwa jinsi vile ambavyo walikuwa wanaonekana. Walikuwa sita jumla yao. Bila maelezo walimwomba aongozane nao kuelekea nje, ambako walipanda gari jingine kabisa na kuelekea katikati ya mji. Walipofika Ordi Mogadishu, alisimamisha gari na kumfunga kitambaa usoni, na kisha safari iliendelea mpaka walipoingia ndani ya geti la nyumba ambayo hakufahamu kabisa ukubwa wake ulikuwaje. Katika mawazo yake alikuwa anahisi labda kwamba walikuwa wamestukia nyendo zake kwamba yeye alikuwa ni pandikizi katika kundi lao. Wakati wale ambao alikuwa anakwenda kutoa taarifa kuhusu njama za mauaji ya rais wa Kenya ambayo yalikuwa yamevurugwa dakika chache za mwisho. Kwa sasa akajua wazi kabisa kwamba hawezi kupona, kwa sababu siku zote msaliti huwa haponi, zaidi huwa anachinjwa tu. Mwili ulikuwa na msisimko. Honda alikuwa anahofia kwa sababu swala lile tayari lilikuwa limeshaleta mzozo kati yao, na tayari kikosi chao cha upelelezi kilikuwa kimeshaingia mjini kujua kilichotokea ni kitu gani, mpaka jaribio lao lilishindwa kabisa kufanikiwa dakika za mwisho. Honda alikuwa anawaza tu, lakini akajipatia ujasiri bandia. Aliketishwa kwenye kiti na kisha akavuliwa kitambaa usoni na kuwa peke yake pale ambapo alikuwa amekalishwa. Mbele yake kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa na asili ya watu wa Saudia na kulikuwa na mzee ambaye alikuwa na asili ya Kisomali. Mzee yule alimtambua kabisa na ndiye alikuwa lengo la wao kuja huku Somalia kufanya operesheni. Huyu ndiye alikuwa ni Flamingo mwenyewe kwa lugha yao ya kazi. Alikuwa ni Mohamed Farai Adidi, kiongozi wa kundi la Al-Islamia, na ndiye walikuwa wamekuja kwa ajili ya kumfanyia operesheni. Honda alikuwa anatetemeka mwili wake bila kuonekana nje. Wapiganaji waliomleta hapa walipewa ishara fulani, na ndani ya dakika moja tu alishangaa alikuwa amepigwa pingu mikononi na miguuni kwa kasi ya ajabu.
Wapiganaji wale walikuwa sio mchezo. Kijana wale wa Kisaudi Arabia alitoa picha mbili. Moja akamwonyesha Honda. Honda alikuwa anatamani kuona akiwa anaota tu, na akiamka ambiwa kwamba ilikuwa na masiara, labda ilikuwa ni ndoto, lakini haikuwezekana. Alikuwa amepewa picha ya Haji Makame. Picha ile ilikuwa imeambatanishwa na kipande cha gazeti ambacho kilikuwa na picha tatu. Picha yake akitambuliwa kama Ahmed Twaribu, na picha nyingine ilikuwa ni picha ya Zedi ambaye alikuwa anatambuliwa kama Ahmed Boka Gailani, na picha ya tatu ilikuwa ni picha ya Haji Makame ambaye haikuwa na maelezo mengi zaidi ya kumhusisha na kutoroka kwa Ahmed gerezani. Ahmed, mtu huyu yuko hapa Mogadishu, Somalia, na ni kama walivyoandika tu Wamarekani kwenye gazeti, ndivyo yupo hapa kukutafuta wewe. Alikuwa anazungumza pale Bwana Mohamed Farahi. Honda alitikisa kichwa kukataa. Kusema kweli kabisa, huyu jamaa mimi simfahamu kabisa. Alikuwa anazungumza pale Honda. Mohamed alicheka na kisha alimpatia ishara tena yule kijana wa Kisaudia, na yule kijana alitoa picha nyingine mbili na kisha kumpatia Honda. Honda alikuwa anazidi kuchanganyikiwa zaidi, kwa sababu picha moja ilikuwa ni picha kwake akiwa na mavazi ya kijeshi, na picha ya pili ilikuwa ni picha ya Haji Makame akiwa na mavazi ya askari wa jeshi la polisi, huku cheo chake kilikuwa kinajionyesha mabegani. Na hizi ni taarifa kutokea kwenu Tanzania. Na mara ya mwisho walikuwa kazini mwaka juzi. Lakini sisi Ahmed Twaribu ambaye tunamtafuta alitoweka tangu mwaka 1998 mara baada ya shambulio la balozi wa Marekani huko Nairobi, Kenya. Alikuwa anazungumza pale Mohamed Farahi akionyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wametambua kwamba huyu sio Ahmed Twaribu ambaye wao walikuwa wanamtaka kutokea Marekani, bali alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Na sasa kitumbua kilikuwa kimeingia mchanga mapema kabisa. Lakini sasa wewe umekuwa ukitumika kutuhujumu. Na hata mauaji ya Osama inasemekana kwamba ulitengenezwa na ulifanikiwa kumhujumu Osama mpaka mauti yake. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Bwana Mohamed Farahi Andidi. Kitu kimoja ambacho Honda alikuwa amegundua ilikuwa ni kwamba hawa watu licha kwamba walikuwa wamezipata taarifa zake, lakini bado hawakuwa wanamjua Ahmed Twaribu halisi alikuwa ni yupi, na hilo likampatia afueni kidogo, japo hakujua kabisa hatima yake. Honda alikana kabisa kuzijua zile picha zote na akazikizia kwamba labda zilikuwa zimechongeshwa tu, lakini sio yeye. Wale watu wote waliangua kicheko cha dhihaka mle ndani. Basi sawa, mengine tutazungumza baadaye, lakini kwa sasa kuna jambo moja tu ambalo tunahitaji. Alikuwa anazungumza pale Mohamed Farahi, aliweka kituo na kisha kumtazama Honda. Mlinzi mmoja aliweka kitabu kikubwa chenye ukubwa kama msaafu kwenye meza karibia na Honda. Honda alionyeshwa ishara kukifunua, na kweli kabisa alifunua. Alikutana na maandishi ya Kiarabu. Lugha ile alikuwa anaijua vizuri tu. Kwa haraka haraka alijua kwamba kile kilikuwa ni kitabu cha wosia ambacho kilikuwa na mambo mengi, ikiwemo fatwa nyingi kuhusu maonyo ya Osama kwa Wamarekani na namna vile ambavyo walikuwa wanapaswa kupambana na wabaguzi wa nchi za Kiarabu. Kitabu kile kilifunikwa na kisha kuondolewa. Kitabu hiki kimeondolewa kurasa 6 ndani yake. Ni kurasa za katikati na ndizo kurasa muhimu zaidi katika kitabu hiki. Na inasemekana kwamba wewe ndio ulihusika katika kuzinyofua kurasa zile. Alikuwa anazungumza pale Mohamed Farahi, na hilo lilikuwa ni jambo jipya kabisa kwake Bwana Honda. Hakuwa anakijua kabisa kile kitabu pamoja na hizo kurasa ambazo alikuwa anasema kwamba ziliondolewa. Akabaki njia panda tu, na aliona kabisa kwamba mateso yalikuwa yananukia. Haji pamoja na Zedi hawakulala kabisa, kwa sababu hawakujua kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta mwenzao Honda Makuba huku ambako alikuwepo. Wakati wao wakimwazia tu Honda ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkuta, tayari Honda mwenyewe alikuwa ameingizwa kwenye chumba cha mateso, na huku alikuwa amevuliwa nguo zake zote. Yule kijana wa Kisaudi Arabia aliona ile pete ikiwa katika uume wa Honda, na alipoishika akashindwa kabisa kuelewa kilikuwa ni kitu gani. Pete ile ilikuwa imetengenezwa maalum kwa ajili ya kushikwa na Honda peke yake, na kama ataishika mtu tofauti na yeye, basi sehemu ambako ilikuwa imeunganishwa kwa ajili ya kupeleka mawasiliano huwa inatoa taarifa ya hatari. Kijana yule akaitazama kwa makini kabisa ile pete, na akaona ilikuwa ni pete ya kawaida kama pete nyingine ambazo huvaliwa na watu wenye madudu makubwa makubwa kama haya. Hakutilia mashaka kabisa, zaidi akaitupilia chini tu. Likaletwa dumu la mafuta ya taa na kisha kumwagwa katika mwili wake Honda, na kisha akamuuliza zilipo zile karatasi kwenye kile kitabu. Akashindwa kabisa kuzungumza, na kitu ambacho aligundua ilikuwa ni kwamba zile karatasi zilikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa wale watu kuliko hata uhusika wake katika kuwapeleleza. Alikaa kimya tu Honda. Mafuta yalipomwagwa katika mwili wake yalisalia kidogo kwenye dumu na yakamiminwa chini kusambaa, na kisha jamaa mmoja alikaa chini pamoja na kiberiti. Nasema kabisa kwamba leo tutakuchoma moto Bwana Ahmed. Sema karatasi zilizochomolewa katikati ya kitabu ziko wapi? Alikuwa anauliza bali swali yule kijana. Asubuhi iliwakuta Zedi pamoja na Haji walikuwa wameshajadiliana vya kutosha kuhusu namna gani ya kufanya ili kusudi waweze kusambaza kirusi Maria. Walijiandaa na kutoka njia ya makazi yao na kuelekea katika njia ambayo waliamini kabisa kwamba lile gari ambalo huwa linambeba binti ule ndio litakuwa linapita. Kabla ya saa 2 kamili za asubuhi, gari moja la gharama liliwapita njiani na wao wakaanza kulifuata kwa nyuma, na walipofika kwenye makutano ya mnara wa kijeshi walifanya mpango wa kutaka kulipita ile gari likiwa katika mzunguko wa mwanajeshi asiyefahamika. Wakaparazana na kukosa mwelekeo na kwenda kuingia kwenye bustani ya ule mnara. Walinzi wawili walishuka kwenye gari kwa ghadhabu na kuliendea gari lake na Zedi, na huku alikuwa anatukana. Zedi alishuka kwa makusudi kabisa, alizungumza lugha tofauti na Kiingereza, huku wale jamaa nao walikuwa wanazungumza lugha tofauti tofauti, mara Kiingereza, mara Kiingereza, mara Kisomali, mara Kiarabu, ili mradi wapunguze tu jaziba. Lengo lake na Zedi kuzungumza Kiswahili ilikuwa ni kutaka mlinzi wa tatu naye ashuke, na ni kweli kabisa mlinzi wa tatu alishuka na Haji naye alishuka. Haji alifungua kile kichupa na kisha kuziba mdomo kwa kidole chake na kisha akakifumbata mkononi. Ajabu ni kwamba mlinzi wa tatu ambaye alikuwa ameshuka alikuwa anazungumza Kiswahili kizuri kabisa. Jamaa yule ambaye alikuwa anazungumza Kiswahili aliwatuliza wenzake na kisha alianza kuzungumza na Zedi, na hata Haji alipofika waliendelea kuzungumza Kiswahili vizuri kabisa. Walinzi wale walikuwa wanatakiwa kuwahi kutoka pale ili kusudi mwanafunzi awahi shule. Kwa sasa ilikuwa ni kujitahidi kusawazisha swala lile mapema ili kusudi mambo mengine yapate kuendelea. Zedi aligundua kwamba walikuwa wanataka kuondoka, kwa hivyo alianzisha tena mgogoro makusudi kabisa kwa kuonyesha yeye ndio alikuwa amekosea na wale jamaa. Zogo likaibuka upya. Haji alikaa kwa makini kabisa katika upande wake ambao alikuwa anaamini kabisa kwamba huo upande ndipo yuko yule mwanafunzi pia. Mwanafunzi naye alikuwa anaona wazi kabisa kwamba alikuwa anacheleweshwa. Akashusha vioo vya gari katika upande wake, na hilo ndilo lilikuwa ni kosa ambalo alikuwa amefanya. Macho makali ya Haji Makame yalikuwa sambamba, na kwa wepesi wa hali ya juu kabisa akajifanya naye alikuwa ameingiwa na jaziba kwa kurusha mikono ovyo, na pale ndipo sasa alipokirusha kile kichupa chenye kirusi Maria. Mtoto yule alikiona kile kichupa na bila kujua alikichukua na kukinusa, na kisha akakirusha nje na kuwaita walinzi wake. Haji pamoja na Zedi walikuwa wamefanikiwa mpango wao. Mara baada ya kufanikiwa sasa walituliza mashetani yao na walipanda gari na kuondoka, na huku walikuwa wametumia dakika kama 7 tu, na walijua kabisa ndani ya dakika 15 askari wa Mogadishu nao wangelikuwa pale. Waliondoka wakijipongeza kwa kazi nzuri, na huku Haji alikuwa anatema kidonge ambacho alikuwa amebugia ili kusudi kuzuia athari za kirusi Maria, wakati ambao yeye pia alikuwa amekifungua, kwa sababu bila kumeza kile kidonge hata yeye angedhurika na kile kirusi vile vile. Mara baada ya muda wakarejea katika makazi yao na kuanza kupanga mikakati ya namna gani watakavyoweza kuingilia tiba ya binti ule. Haji alikaa kwenye kompyuta na alianza kupika taarifa na wasifu wa mganga bingwa wa magonjwa ya kuambukiza ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye hospitali kubwa pale Mogadishu kama mganga mkuu.
Na hapo alipata mtu mwenye sifa sawa na zile ambazo alikuwa anahitaji, na waliangukia kwa Dr. Azam. Zedi alichukua vifaa vyake na kukaa kwenye kioo, huku Haji alikuwa anaendelea kupika taarifa za Dr. Azam. Alibadilisha maeneo muhimu kabisa na hasa mawasiliano, na aliweka anwani na barua pepe na namba za simu za kwao, na kisha alifunga kompyuta na kumgeukia Zedi. Aise, kusema kweli kabisa wewe ni mtu hatari sana. Hutofautiani kabisa na sura ya huyu jamaa yani. Alikuwa anazungumza pale Haji, na huku alikuwa anachukua kamera yake na kumpiga picha Zedi ambaye alikuwa amefanikiwa kujichongea sura sawa kabisa na sura ya Dr. Azam. Hapa walikuwa wanataka wakati wale watu wakimtafuta daktari kwa ajili ya kumtibia yule mtoto aliyepewa sumu, basi jina watakalokutana nalo litakuwa ni jina la Dr. Azam, kwa sababu ndio alikuwa daktari bingwa pekee katika hospitali kubwa hapa Mogadishu. Lakini sasa wakati wanamtafuta Dr. Azam, mawasiliano yaje kwao wakina Zedi, kwa sababu walikuwa wamebadilisha wasifu wa daktari huyo. Na hii ndio raha ya kuwa komando. Kila kitu ni rahisi sana kufanya. Alikuwa anazungumza pale Zedi kwa kujigamba. Lakini hatutaweza kabisa kufanya hii kazi vizuri bila Dr. Azam mwenyewe kutoweka hapa mjini. Alikuwa anazungumza pale Haji. Ni kweli kabisa kile ambacho anazungumza Haji. Hebu tumtafute mjini na tutoweke naye. Alikuwa anazungumza pale Zedi. Jioni ya siku ile, Zedi pamoja na Haji Makame walikuwa na kazi moja tu, nayo ilikuwa ni kuhakikisha wanajua alipo Dr. Azam ni wapi. Ni kweli kabisa walifanikiwa kujua ni wapi ambapo alikuwa anaishi, na kwa uzoefu wao wa kuteka watu ambao hawakuwa na madhara, walifanikiwa kumchukua na kuondoka naye mpaka katika makazi yao. Wakati wao wakimteka Dr. Azam, Imamu Shafi alikuwa amepokea taarifa kutoka kwa tabibu wake kwamba mtoto wake alikuwa amepata maambukizi ya ugonjwa wa ajabu na hajapata kabisa kuona, na hajui kama alishawahi kusoma popote kuhusu ugonjwa kama huo. Alikuwa anasema kwamba ugonjwa ule ulikuwa umesababishwa na kirusi ambacho kinashambulia seli nyeupe za damu kwa kasi sana na kupelekea mwili kukosa nguvu na mgonjwa kuwa anastuka stuka kila wakati. Imamu Shafi alipagawa. Kwa haraka haraka alianza kutuma sample ya damu ya binti yake kwa kila tabibu ambaye walikuwa wanafahamiana, na mpaka usiku unaingia alikuwa amepata majibu yenye kufanana, na kila tabibu alikuwa ameshindwa kabisa kujua ni wapi atapata dawa za kuzuia kirusi kile kisifanye kazi. Na pia wapo waliomtahadharisha kwamba siku chache zijazo binti yake anaweza hata kufa kabisa. Hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya kupitukia. Imamu Shafi aliwaita watu wake wa karibu usiku ule na kuwataka ushauri. Wengi walimshauri vile ambavyo alikuwa anaweza, lakini mmoja alimshauri kwamba amuite Dr. Azam, mganga mkuu katika hospitali kuu ya Mogadishu. Haraka sana kweli kabisa wasaidizi wake waliingia mtandaoni kutafuta sifa za Dr. ule, wakajiridhisha na taarifa zake na kisha wakampigia simu, na walikubaliana kuonana asubuhi katika mnara wa kanisa Katoliki. Zedi pamoja na Haji walipongezana mara baada ya kuona ujumbe wa barua pepe, na kisha walifuata ujumbe wa simu. Makubaliano yalifanyika na wakajipanga kufanya kile ambacho walikuwa wamekubaliana, kwa sababu taarifa zote ambazo akina Imamu Shafi walikuwa wamezipata kwa Dr. Azam zilikuwa ni za kwao, kwani walikuwa wamebadilisha na kuweka za kwao. Asubuhi ilikuwa ni kama kawaida. Dr. Azam wa bandia alitumia gari la Dr. Azam wa kweli na alielekea nalo kule kwenye mnara wa kanisa Katoliki kama ambavyo walikuwa wamekubaliana. Ungelimtazama Zedi, basi ungeamini kwa asilimia zote 100 kwamba ndio Dr. Azam halisi. Ni kweli kabisa, alifika pale, alipigwa hodi na gari moja ambalo lilikuwa limepaki pembeni ya duka moja la vifaa vya baiskeli. Akaenda na gari yake, lakini alishuka kijana mmoja na kumwomba ashuke, aache pale gari lake na apande kwenye gari lao. Dr. Azam wa bandia alitii. Alichukua kibegi chake ambacho kilikuwa na vifaa tiba na kisha kupanda ile gari. Safari ilianza mara moja. Dr. Azam wa bandia alipofika ndani ya gari, gari iliondolewa na kisha ilianza safari ya kumzungusha Dr. yule. Dr. Azam wa bandia ambaye sisi tunajua kwamba ni Zedi, Aliwaza ya kwamba zile zilikuwa ni mbinu tu ambazo zinatumika ili kusudi asijue ni wapi ambako alikuwa anaelekea. Dereva alizungusha gari kwa dakika kama 45 na kuonyesha kabisa dalili ya kusimamisha gari sehemu. Dr. Azam aliamua kuwapunguzia safari, akaamua kujilaza na kukoroma. Dereva pamoja na wasaidizi bila kujua mpango wa dokta huyu feki, wao walikuwa wanajua kweli kabisa dokta alikuwa amelala. Kwa hivyo alizunguka kidogo na hatimaye waliingia nyumbani kwa Imamu Shafii. Dokta aliamshwa na vijana waliompokea, akapiga miayo ya uchovu na kisha akajivuta na kurekebisha miwani yake na akashuka kwenye gari. Ilikuwa ni kama mwewe angani. Dokta huyu feki alizungusha macho yake kwa haraka haraka na kufanikiwa kuona walinzi sita ambao walikuwa na bunduki, walikuwa na randa huko na kule. Dokta Azam aliona mmoja kati ya walinzi alikuwa pamoja na mbwa. Akashangaa. Muislamu safi kabisa, kamwe huwezi kuona mbwa akirandaranda nyumbani kwake hata kwa bahati mbaya tu, hasa kwenye nyumba yenye uzio kama ile. Hapo sasa Dr. Azam wa bandia alikubaliana na mawazo ya Haji kwamba Imamu Shafi pamoja na watu wake walikuwa wanatumia Uislamu kama mwamvuli tu wa kufanya mabaya yao. Dokta alitoka na tu kimoyomoyo. Alikaribishwa ndani na Imamu Shafi mwenyewe, na mara baada ya utambulisho alipelekwa kwenye chumba maalumu ambacho ndicho alikomelazwa binti yake. Dokta akajitia kusikitika kwa hali ambayo alikuwa amemkuta nayo binti huyu. Kila nusu dakika binti alikuwa anastuka stuka na mwili wake ulianza kumpauka na huko midomo yake ilikuwa imekauka pia. Naombeni mlete maji ya kunywa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Azam. Walinzi waliangaliana na kisha Imamu akazungumza. Lakini jana tulikatazwa kumpatia maji dokta. Alikuwa anazungumza vile Imamu Shafii. Dr. Azam alimgeukia kwa kumkata jicho kali. Mimi ndio daktari. Nasema kwamba naomba mlete maji ya kunywa. Mnazidi kumdhoofisha kwa kutompatia maji. Msiogope tafadhali. Alikuwa anazungumza vile Dr. Azam, na huku alikuwa busy tu kuweka sawa vifaa tiba vyake. Maji kweli kabisa aliletwa na dokta akamnyosha wale binti. Binti alipata kauli kwa mara ya kwanza kabisa tangu usiku uliopita. Imamu Shafii alitabasamu kwa kile kitendo. Na mlikuwa mnamua binti wa watu tena kwa makusudi kabisa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Azam. Dr. Azam alichukua damu kidogo na kuhifadhi kwenye kifaa maalum na kisha aliweka kwenye mkoba wake na akaendelea kumkagua hapa na pale binti yule. Naomba hewa tafadhali. Alikuwa anazungumza pale dokta, na huku alikuwa anainuka na kuwatazama walinzi waliokuwa mle ndani. Imamu Shafii aliwapatia ishara walinzi nao wakatoka, na sasa alibaki Imamu Shafii ndani ya chumba kile. Dr. Azam alikuwa na sababu za kumbakiza Imamu Shafii pekee mle ndani. Kwa sasa hali hii inaweza kuwa imesababishwa na kitu gani dokta? Alikuwa anauliza pale swali Imamu, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti ambacho kilikuwa pembeni ya kitanda. Kwa haraka haraka naona kwamba ni ugonjwa wa mlipuko ambao kama sio kutoka kwa wanyama basi itakuwa ni kutoka kwenye chakula ambacho mwili wake umekikataa. Alikuwa anajibu vile dokta. Lakini mbona kila chakula ambacho anakula huwa kinapimwa kabla akijaliwa dokta? Labda atakuwa ni mnyama, sijui lakini ni mnyama gani? Alikuwa anazungumza vile Imamu Shafii. Huwezi kujua ni kitu gani ambacho huwa anakula katika mazingira yake ya kujirai. Alikuwa anazungumza vile Dr. Azam. Imamu Shafii alikunja uso na kisha akazungumza. Basi natakiwa kumbadilisha walinzi. Wamekuwa ni wazembe sana siku hizi. Alikuwa anazungumza vile Imamu Shafii. Dokta hakuna chochote ambacho alijibu. Mara simu ilianza kuita na Imamu akampiga jicho Dr. Azam kwa wizi na kuipokea. Kama Imamu alikuwa nadhani kwamba dokta hajamuona, basi alikuwa amekosea sana, kwa sababu macho ya Zedi Wimba ambaye hapa alikuwa ni kama Dr. Azam yalimnasa vizuri kabisa Imamu Shafii, na hilo ndilo ambalo lilimfanya awatoe walinzi pale ndani na kumbakiza yeye peke yake. Kabla ya kuzungumza na simu, Imamu Shafii alimuuliza Dr. Azam, hivi kwenu ni wapi dokta, kwa sababu unaonekana kama vile sio Msomali? Kwetu ni South Africa. Alikuwa anajibu vile dokta.
Imamu alianza kuzungumza Kipakistani kwenye simu hiyo ambayo alikuwa amepokea. Lakini sasa kama Imamu alijua kwamba huyu daktari aliyoko pembeni yake alikuwa ni Zwazwa, basi alikuwa amekosea sana, kwa sababu Zedi alishawahi kuishi Pakistani mwaka mzima kabla hajaanza kazi ile. Kwa moja kati ya lugha ambayo alifundishwa ni hiyo Punja, ambayo ndio inazungumzwa zaidi na watu wa mashariki ya Pakistani. Dr. Azam alikuwa anaelewa vizuri kabisa kile ambacho Imam Shafi alikuwa anazungumza kwenye simu, lakini aliendelea tu na huduma yake ya msingi kwa yule mtoto wa kike. Imam alimaliza kuzungumza na simu na kisha akaendelea kumtazama Dr. Azam. Dr. Azam naye hakutaka kuendelea kuweka muda mrefu pale ndani, kwa alichukua vidonge viwili na kisha kumpatia yule mtoto. Inabidi nikafanya utafiti wa hii damu na kisha nitakuja na majibu kuhusu aina ya dawa ambayo inaweza kutumika kumtibia. Lakini hizo dawa nilizompatia zitamsaidia mpaka kesho kutwa ambapo nitarejea tena hapa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Azam. Imamu Shafi alionekana kwamba alikuwa na mashaka. Ni kwa nini alikuwa na mashaka? Ni kwa sababu alikuwa anahitaji binti yake apone haraka, lakini pili alikuwa na sababu yake kubwa zaidi ambayo ilimfanya asitake kabisa Dr. Azam aje hapa hiyo siku ya kesho kutwa kama ambavyo alikuwa amesema. Siku hiyo ambayo Dr. Azam aliahidi kwamba atarejea na majibu ya mtoto ndio siku ambayo Imamu Shafi alikuwa anatarajia kupokea ugeni nyeti kabisa. Na kikawaida akipokea wageni wa namna kama hiyo, kamwe mgeni mwingine huwa haruhusiwi kabisa kuingia katika nyumba ile. Basi naomba ujitahidi iwe hata kesho, Dokta. Alikuwa anazungumza pale Imamu Shafi. Dokta alikuwa anazidi kusisitiza huku alikuwa anaweka sababu zake ambazo zilikuwa na mashiko kabisa. Mwisho Imamu kwa kujali afya ya mtoto wake aliamua kukubali tu ombi la Dr. Azam. Dr. Azam alitolewa nje na kusindikizwa mpaka ndani ya gari ambalo lilikuwa limemleta, na kisha alianza tena kumzungusha kwenye vichochoro vya Mogadishu. Lisali moja baadaye walimfikisha mpaka kwenye duka la vifaa vya baiskeli na kumwacha pale apande kwenye gari lake ambalo alikuwa ameliacha pale. Dokta alielekea kwenye kituo chake cha kazi, na huku alikuwa anaamini kabisa kwamba kuna watu maalum walikuwa wamewekwa kwa ajili ya kumfuatilia. Dokta alitabasamu mara baada ya kuwa alikuwa amemtega Imamu Shafi kuhusu kwenda kwake siku ya tatu, na alikuwa amefanya vile makusudi kabisa mara baada ya kumsikia alikuwa anazungumza kuhusu kupokea wageni muhimu kabisa kwenye simu yake. Dr. Azam wa bandia ambaye sisi tunajua kwamba ni Zedi alikuwa anataka kuwaona wageni wale, na kwa hakika kabisa hesabu zao zilikuwa sahihi kwa wakati huo na tena kwa asilimia zote 100. Bwana Honda Makuba muda huu alikuwa atamaniki kabisa kwa kipigo ambacho alikuwa amepata, na mwili wake ulikuwa umebabuka mara baada ya kuwashwa na moto. Bahati nzuri ni kwamba moto haukumfikia kichwani, lakini pia haukumpatia madhara makubwa sana katika mwili wake. Lakini vidonda vilipatikana. Alikuwa amelipuliwa kwa dakika moja tu basi. Alikuwa amefungwa na kuachwa aning'inia kwenye kamba, huku chini kulikuwa kumewekwa chupa ambazo zilikuwa zimepondwa pondwa, na hivyo kumfanya muda mwingi akunje miguu yake kila pale ambapo alikuwa anaishusha, ambayo ilikuwa inachomwa na zile chupa. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu ya kuitwa Urithi wa Gaidi. Mbivu na mbichi tutazijua katika sehemu ijayo, sehemu ya 8. Kutoka Dar es Salaam tutajua haswa ni kwa nini Remi alikuwa anakumbana na maswaibu kama yale, na kutoka huko Mogadishu tutajua hatima ya Honda ambaye tayari walikuwa wamemshtukia kwamba sio Ahmed Twaribu ambaye wao walikuwa wanamtaka. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix. Msikilizaji, hii ni sehemu ya 8 ambayo ni sehemu ya mwisho kabisa katika simulizi yetu ya Urithi wa Gaidi. Sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati Honda Makuba akiwa ameshtukiwa na watu wa kundi la Al-Islami ya kwamba kumbe sio Ahmed Twaribu ambaye wao walikuwa wanamtaka, sasa wanamshushia kipigo kizito ili kusudi aseme ni wapi zilipo karatasi kadhaa ambazo zilinyofolewa kwenye kitabu.
Wakati huo pia wenzake Haji Makame pamoja na Zedi kuna mpango alikuwa anataka kufanya kwa Imamu Shafii, mpango ambao hatujui kabisa ulikuwa ni upi. Tumalize simulizi yetu katika sehemu ya 8 siku ya leo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Bwana Honda Makuba alikuwa hatamaniki kabisa kwa kipigo ambacho alikuwa amepata, na mwili wake ulikuwa umebabuka mara baada kuwashwa na moto. Bahati nzuri ilikuwa ni kwamba moto haukumfikia kichwani, lakini pia haukumpatia madhara makubwa sana katika ngozi yake. Lakini vidonda vilipatikana na alikuwa amelipuliwa kwa dakika moja tu. Alikuwa amefungwa na kuachwa aning'inia kwenye kamba, na huku chini kulikuwa kumewekwa chupa ambazo zilikuwa zimepondwa pondwa, na hivyo kumfanya muda mwingi akunje miguu yake, na kila pale ambapo alikuwa anaishusha alikuwa anaishia kuchomwa na chupa hizo. Mwilini kulikuwa na vidonda na miguuni pia kulikuwa na vidonda vya kukatwa na chupa, huku damu pia zilikuwa zinamwagika. Pembeni yake alikuwa amesimama jamaa mmoja ambaye huyo alikuwa ameshika bakora ya mpira. Na kwa hakika kabisa Bwana Honda Makuba alikuwa amepitia mateso makali. Yule kijana wa Kisaudi Arabia alikuwa amesimama na huku alikuwa anangoja apewe majibu ya zilipo hizo karatasi ambazo zilikuwa zimepewa jina la ukurasa wa Bombay. Honda hakuwa na jibu la kuwapatia kabisa. Lakini huko upande wa pili, siku ya tatu iliwadia na Dr. Azam alikwenda pale pale ambapo alikuwa ameambiwa angoje. Alifika na kisha kulikuta gari lile lile ambalo lilikuwa limemfuata siku ile ambayo ilikuwa imepita. Utaratibu ulikuwa ni ule ule, na akapandishwa kwenye gari na kuzungushwa, naye hakubadilika. Alilala mara baada ya dakika 30 na kisha aliamshwa alipowasili katika jumba la Imamu Shafii. Ilikuwa ni kama kawaida. Macho yake makali yakanasa sura za walinzi sita ambao walikuwa wamewakuta siku ile pamoja na mbwa, lakini pia aligundua kwamba kulikuwa na walinzi wengine zaidi ambao walikuwa pale. Siku hii Dr. Azam alikaguliwa na vifaa vya kisasa kabisa ili kusudi kama alikuwa na silaha basi aweze kuisalimisha. Samahani sana dokta kwa chochote ambacho kinatokea, lakini lazima usalama uzingatiwe. Alikuwa anazungumza vile Imamu Shafii akimwomba radhi Dr. Azam na kisha akamwongoza kuelekea kwenye chumba cha tiba. Dawa zako zimemsaidia sana mwanangu. Kwa sasa hivi anacheza kabisa na ameanza kurejewa na nguvu zake. Alikuwa anazungumza pale Imamu Shafii. Dr. alitabasamu tu. Na kitu kingine ambacho alikuja kugundua Dr. Azam ilikuwa ni kwamba nyumba ile hakukuwa na mwanamke hata mmoja, tofauti na wale mtoto wa kike wa Imamu Shafii. Dr. Azam alitoa kichupa ambacho kilikuwa na tiba na kumchoma mtoto, na kisha alichukua dawa nyingine tena kisha kumchoma mtoto, na hazikupita dakika 6 mtoto alipitwa na usingizi pale pale. Sasa inatakiwa nisubiria mpaka mtoto atakapozinduka ndipo niondoke, na hii ni kwa usalama wa afya ya mtoto. Alikuwa anazungumza pale Dr. Azam. Imamu Shafii alionekana kustuka. Hakutaka Dr. Azam aendelee kupoteza muda pale nyumbani kwake. Alikuwa anataka aondoke mara moja. Nafikiri kwamba hatuna haja ya kuendelea kubishana bwana Imamu. Wacha mimi niondoke zangu. Lakini tatizo lolote likitokea tafadhali usinishirikishe, kwa sababu nitakuwa biza kuwahudumia wagonjwa wengine. Alikuwa anazungumza pale Dr. Azam kutahadharisha, na huku alikuwa anaandaa mizigo yake kwa ajili ya kuondoka. Imamu Shafii aliona asipotumia busara basi anaweza kumkosa kabisa Dr. Azam, lakini pia anaweza kumkosa mtoto wake ambaye bado alikuwa anaumwa. Lakini usichukulie hasira bwana mdogo, ni mambo fulani tu yananipelekesha. Usijali, kaa humu, usitoke mpaka pale ambapo nitakwambia basi. Alikuwa anazungumza vile Imamu Shafii, na huku alikuwa anaanza kutoka ndani ya chumba kile. Dr. Azam akarusha ngumi kwa majivuno ya kufanikiwa kile ambacho alikuwa amepanga. Haikuwa ni muda mrefu sana tangu alipokaa ndani ya chumba kile, mara akasikia harakati huko sebuleni, na alijaribu kutazama kwa makini kama kutakuwa kuna kamera ambazo zilikuwa zimefungwa mle, lakini hakuona kama kulikuwa na kamera. Alipojaribu kuangalia kama ataweza kuona nje, mara kwa juu aliona uwazi wa venti na aliona palikuwa panamfaa kabisa kutazama.
Akasukuma kitanda ambacho alikuwa amelalia mgonjwa na kisha akapanda na kutazama nje kupitia vile vitundu. Alifanikiwa kuona magari mawili ya kifahari yalikuwa yamepaki, na huku kulikuwa na walinzi wengi waliokuwa na silaha za kutisha. Na katika gari moja alishuka mzee mmoja ambaye alikuwa amevaa kofia ya pama, na huku alikuwa anachechemea kwa mbali, na aliposhuka kulionekana kuongezeka ulinzi wa hali ya juu kabisa. Dr. Azam wa bandia ambaye sisi tunamjua kwamba ni Zedi aliamua kushuka na kurejesha kitanda, na punde mtoto aliamka. Alimpatia huduma ambazo zilikuwa zinastahili na kisha alikaa kwenye kiti na walibaki walikuwa wanatazamana tu. Dakika chache baadaye Imamu aliingia na kufurahia na mtoto wake, na huku alikuwa anajitahidi kumtania hapa na pale. Dokta, ni kweli kabisa mwanangu anaweza kupona kabisa eh? Ya, ndio Imamu. Na kwa hapo alipofikia nafikiri kwamba anastahili kupona kwa sababu nimepata dawa ya ugonjwa wake, na mara baada ya wiki moja tu atakuwa sawa kiafya. Alikuwa anazungumza pale dokta. Kusema kweli kabisa hata sijui nitakulipa kitu gani dokta, lakini nakuomba nikupatie hii. Alikuwa anazungumza vile Imamu Shafi, na huku alikuwa anatoa hundi ya dola 50,000 na kumpatia Dr. Azam, na kisha akamwambia, na nitakuwa nakuhitaji kila wakati ili kusudi upate kunisaidia mambo fulani kuhusu afya ya watu wangu wa karibu. Umenifurahisha sana kwa hili ambalo umelifanya. Alikuwa anazungumza pale Imamu. Sawa, na nakushukuru sana. Alikuwa anajibu vile Dr. Azam, na huku alikuwa anakusanya vitu vyake na waliongoza na kutoka nje. Utaratibu ulikuwa ni ule ule kama tu kawaida, ni kurudishwa kwa kuzungushwa mitaani na kisha kuwashwa kwenye duka la vifaa vya baiskeli. Dr. Azam alichukua gari lake na kuondoka kuelekea huko kazini kwake. Usiku ulikuwa ni wakati wa kujadili kile ambacho walikuwa wamekiona kwa siku nzima. Kwa mtazamo wangu naona kabisa kwamba yule mzee ndio atakuwa ni Flamingo mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Haji, na huku alikuwa anaigeuza picha ambayo alikuwa ameichora mara baada ya maelezo ya Zedi Wimba ambaye alikuwa anatumia jina la Dr. Azam. Na kama huyo mzee ndio atakuwa ni Flamingo mwenyewe, basi naona kabisa kwamba tutakuwa na kazi ya kufanya kuanzia kesho. Alikuwa anazungumza pale Haji. Basi kesho ukiamka tuelekea pale, kwa sababu inaonekana wazi kabisa kwamba kuna kikao cha siku kadhaa hivi. Alikuwa anazungumza pale Zedi, na Haji akajibu sawa. Makubaliano yao yalizua jambo jingine kabisa ambalo halikuwa kwenye mipango, na hapo ndipo mchezo ulipokolea na Zedi kurejea kwenye hekaheka ndani ya mji wa Mogadishu. Asubuhi ni kweli kabisa ile mkuta Haji Makame alikuwa ameshafika karibia na jumba la Imamu Shafi, na alikuwa makini kweli kweli ili kusudi nyendo zake zisipate kustukiwa. Kitu kimoja ambacho hakujua ni kwamba siku ile ilikuwa ni tofauti kabisa na siku nyingine zote ambazo amekuwa akitumia kupiga jicho la mwewe. Ugeni ambao ulikuwa pale kwa Imamu Shafi siku ile ulikuwa ni zaidi ya ugeni wa rais wa Marekani katika moja kati ya nchi za bara la Afrika. Ulinzi ulikuwa ndani na nje katika hali ya kutisha. Kwa hivyo hata wakati yeye anaingia pale, tayari macho zaidi ya 10 yalikuwa sambamba naye. Jua lilipoanza kuwa kubwa ndipo Haji Makame alipoona msafara wa gari kama 4 hivi zilikuwa zinatoka kwenye lango la nyumba la Imamu Shafi. Zilimpita naye alifuatia kwa nyuma. Gari zile zilikuwa ni gari za kisasa na zilikuwa na kasi sana, lakini Haji alikuwa na gari ambayo haikuwa na ubora sawa na zile gari. Msafara ule ulikuwa ni wa kasi sana kiasi ambacho gari la Haji halikufua dafu kabisa kuunga msafara ule, na hatimaye zilimpotea machoni. Akajisonya tu kwa kushindwa kufuatilia ule msafara, na ule ndio ulikuwa ni mwanzo wa kushindwa harakati zao. Kwa hakika kabisa ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa imeshirikana. Wakati Bwana Haji akiwa bado tu amezubaa barabarani, mara ilitokea gari kwa nyuma na kugonga gari yake na kisha ikamsereresha kwa kasi, na kila pale ambapo alipokuwa anajaribu kukwepa akajikuta alikuwa anashindwa kabisa na kubaki alikuwa ameshikilia usukani bila kufanya lolote, na kisha kwenda kujigonga kwa nguvu kwenye gari ambalo lilikuwa mbele yake, kwa kujikuta akiwa amepata ajali mbaya sana iliyomsababishia kujigonga kwenye vioo mara kadhaa na kumpasua juu kidogo ya paji lake la uso. Akiwa bado anahangaika kujinasua ndani ya gari, walitokea watu wawili waliokuwa na silaha na kuvuta mlango kwa nguvu na kisha kumtoa Mzobe Mzobe na kumtupilia ndani ya gari lao.
Huko ndani ya gari alidondokea kwenye miguu ya watu wengine, na alipotaka kuinuka akajikuta alikuwa anapigwa kisogo na kitako cha bunduki, na taratibu uso wake ukapoteza nuru na kutanda kiza. Akatulia tuli tu Bwana Haji Makame. Masaa kama 6 baadaye Bwana Haji Makame alikuja kustuka na kujikuta alikuwa amefungwa uchi wa mnyama kabisa, na huku alikuwa ananing'inia na miguu yake ilikuwa imewekwa kwenye beseni la umeme ambalo lilikuwa linapoza maji mithili ya jokofu. Bwana Haji alikuwa anahisi miguu yake ilikuwa imeanza kupoza na ilikuwa inakuja kukamata mwili mzima. Alipojaribu kutupa macho pembeni, aliona mtu alikuwa ametundikwa kama yeye, na alikuwa na ngozi kama kuku aliyechomwa, na miguuni kulikuwa kumetandazwa chupa ambazo zilikuwa zimetapakaliwa na damu. Ilikuwa ni damu ambayo alikuwa anajua kabisa kwamba ilikuwa imetoka miguuni kwa mtu yule yule. Kamba iliyomfunga ilikuwa inazunguka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na ndipo sasa ilipozunguka na kumgeuzia uso katika upande ambao alikuwepo Haji. Haji alitoa macho kama kinyonga. Alikuwa anautazama uso wa Honda Makuba ambaye alikuwa amechoka kweli kweli kwa kipigo, lakini pia alikuwa ameiva mwili wake wote kwa moto uliompata. Kusema kweli kabisa, ilikuwa inatisha mno kumtazama. Haji alijaribu kugunaguna kama ishara ya kuwasiliana na Honda Makuba, lakini Honda alichezesha bega lake kwa tabu na kufanya vile. Haji alijua kabisa kwamba Honda hakuwa anataka wawasiliane kwa njia yoyote ile katikati ya kile chumba cha mateso. Haji alitulia tu na huku alikuwa anawaza namna kujinasua katikati ya mateso na kumwokoa Honda Makuba ambaye alikuwa hoi na ngozi yake ilikuwa inazidi kuharibika, na kama wangechelewa zaidi basi Honda alikuwa anapoteza maisha. Honda alikuwa analia tu kikomando, alikuwa analia bila kutoa machozi na sauti, alikuwa analilia tumboni kama kobe. Wakati wao akiwa chumba cha giza, Zedi yeye alikuwa anahangaika kujua wapi alipo Haji Makame ambaye mawasiliano yalikuwa yamepotea ghafla tu tangu jua la saa 4. Alijaribu sana kufuatilia njia zote bila kupata hata habari ya kuonekana gari lake. Wakati alipokaribia kukata tamaa, ndipo sasa alipopata habari kupitia simu maalum, habari iliyotoka makao makuu ambayo ilikuwa nasema kwamba Haji Makame alikuwa ametekwa na kupelekwa sehemu ambayo haikuwa inafahamika. Mwili wake wote ulizizima Bwana Zedi, jasho likamtoka, akili ilianza kumzunguka kwa kasi. Tukirejea tena huku Dar es Salaam, Tanzania, Remi alibaki alikuwa anamtazama tu naibu kamishna Kagoshima. Alikuwa anawaza kuhusu utu wake na alikuwa anawaza kuhusu mtoto wake pamoja na mume wake Haji Makame. Akaamua jambo kwa kuliweka kwa mpango A na akajipanga katika mpango B ambao alikuwa anaamini kabisa kwamba atafanikiwa, licha ya kujua kwamba inaweza kuwa na madhara katika upande wake. Basi sawa, nimekubali, alikuwa anajibu vile Remi, na huku alikuwa anamtazama usoni kamishna Kagoshima. Kamishna alitabasamu na kumwonyesha dole gumba la kulia na kisha aliaga na kuondoka. Hazikupita dakika 40, Remi alifuatwa kwenye sero ambalo alikuwamo na kutolewa mpaka kaunta, na kisha alipewa vitu vyake vyote mpaka bastola yake na kuruhusiwa kuondoka. Alikaribishwa tena na dunia, akashusha pumzi ndefu na kumwomba Mungu amsamehe kwa kosa la kukubali kutumika kimwili ili kusudi apate kumwokoa mtoto wake ambaye hakujua kabisa kilikuwa kinapangwa kitu gani juu yake. Katika upande wake, Sergeant Kobelo mara baada ya kupewa barua ya kusimamishwa kazi aliweka kushoto magari lake bila kusoma na kisha alielekea kwa Biba ambaye huyu alikuwa anafanya kazi katika mtandao fulani wa simu nchini. Huku alikwenda na simu ambayo alikuwa amechukua mfukoni kwa J Malao ambaye alikuwa ni mhariri wa lile gazeti. Na mara baada ya kuifikisha waliifungua na kuanza kuchunguza mawasiliano yake, na hapo bado tena namba za Seki Zaidi zilionekana kwenye simu hiyo na ndizo zilizotuma ujumbe kwa njia ya mtandao kwenda kwa mhariri wa gazeti hili la Chaupeku. Namba ya Seki Zaidi nayo ikachunguzwa na kuona ilipokea ujumbe ule kutokea kwenye namba ya simu ya mtu ambaye alikuwa amesajiliwa kwa jina la Nadia, na simu ile ilionekana kwamba iko Kimara, Dar es Salaam. Sergeant Kobelo hakutaka kuacha kuifuatilia, akapita kituo cha mafuta na kujaza mafuta na kisha alielekea Kimara. Kwa foleni za hapa na pale, hatimaye alifika Kimara na kisha akampigia simu Habiba. Akaelekezwa nyumba ambayo simu ile ipo. Ilikuwa ni nyumba ya kawaida tu na kulikuwa na wapangaji kadhaa.
Sergeant Kobelo aliongoza kwenye chumba ambacho alikuwa anahisi kabisa kwamba kulikuwa kunapatikana ile namba. Aligonga chumba na kisha kuingia ndani, na alikutana na sura ya binti mrembo kabisa alikuwa amekaa kwenye sofa moja ambalo lilikuwa mle ndani. Binti yule mara baada ya kumuona alishtuka na kutulia. Ni kwa nini huyu binti astuke? Ama atakuwa ananijua? Alikuwa anajiuliza bali tu maswali Sergeant Kobelo. Binti alikuwa amejifunga kanga tu na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ametoka kuoga muda huo. Zilipita dakika kadhaa bila mtu yoyote kuzungumza. Kobelo alikuwa na sababu zake kufanya kama vile. Kwa mtu ambaye hakufahamu, ukiingia kwake atakukaribisha na kisha atokawia kabisa kutaka utambulisho. Ndivyo ambavyo hata yeye Sergeant alikuwa anataka iwe, lakini haikuwa hivyo katika chumba kile. Ukimya ulikuwa umetawala tu, na yule binti alikuwa anatazama kwa tahadhari ya hali ya juu kabisa. Sergeant Kobelo alijiweka kwa tahadhari, na tahadhari yake ni kweli kabisa ilikuwa sahihi, kwa sababu kwa wepesi wa hali ya juu kabisa yule binti alivua kanga yake na kuirusha kumwendea Kobelo pale ambapo alikuwa amesimama. Sergeant Kobelo hakuzubaa, naye alihepa kidogo na kudondokea kwingine, lakini alikuwa ameshachelewa kwa sababu akajikuta alikuwa anatandikwa teke nzito tumboni na alikuwa anajihisi alikuwa anataka kutapika, na kabla hajakaa vizuri akatandikwa tena ngome nzito ya taya na kujisikia kama vile alikuwa amevunjwa. Kizunguzungu kikamvaa pale pale, lakini hakutaka kuzembea katika hili pambano na mtoto wa kike. Akaruka kidogo na kuegemea ukuta, na kisha akatulia na kuacha wengi lipite katika akili, na kisha akae sawa. Akatulia. Ndipo sasa alipomwona binti alikuwa amevaa bikini peke yake na kuacha mwili wake wote bila kujali. Chuchu zilikuwa zimesimama na tumbo lilikuwa safi kabisa bila michirizi. Kitovu kilikuwa kinaita na hipsi hazikudanganya uzuri wa kiumbe yule wa kike ambaye alikuwa mbele yake. Lakini sasa kwa mapigo yale ambayo binti huyu alikuwa ameyapiga, ni dhahiri kabisa kwamba hakuwa ni mwanamke wa kawaida. Na ndipo sasa Kobelo alipomtazama machoni na kugundua kwamba yule binti ndiye yule ambaye walipambana nyumbani kwa Sergeant Vengu. Kobelo alitisha kidogo na kisha akawa kama anataka kukimbilia mlangoni. Binti aliona hawezi kuachwa, akataka kupiga hatua, lakini Sergeant Kobelo alikanyaga ukuta na kujipindua kiubavu ubavu, akampatia pigo mujarabu kabisa kwenye mbavu binti yule na kumsukuma mpaka chini, ambapo alikwenda kujibwaga kama zigo la nyanya sokoni. Binti akajaribu kuinuka lakini alishindwa, akajaribu tena lakini alishindwa. Mara damu zikaanza kumtoka mdomoni. Binti alianza kutoa machozi kama mtoto, na huku alikuwa anashindwa kuamini kile ambacho kilikuwa kimetokea, kwamba eti ndio alikuwa anapotea kiurahisi kama vile. Lakini siku zote wanasema kwamba heri fadhaha kuliko fedheha. Binti akajitutumua na kusimama, na kisha alifanya tukio ambalo Sergeant Kobelo hakujua kabisa lilikuwa limefanyika vipi, na alichokuja kushuhudia ilikuwa ni kuona binti alikuwa anatua chini na huku alikuwa hana uhai. Yalikuwa ni maajabu makubwa sana kusema kweli. Sergeant Kobelo alishuhudia ufundi wa hali ya juu kabisa wa kujitoa mhanga. Haraka haraka alianza kupekua pale ndani, na kwa chini ya sofa ambalo alikuwa amekalia yule binti kulikuwa na vipande vya bunduki ya kudongolia masafa marefu. Na bila shaka hii ndio ilifanya tukio kule nyumbani kwa Remi. Alikuwa anajisemea vile tu Sergeant Kobelo. Akapiga picha silaha ile na kisha alielekea chumbani, huku alikutana na simu ikiita na jina lilikuwa linasomeka zaidi. Sergeant Kobelo aliona kwamba ile ilikuwa ni turufu kwake, akaipokea mara moja. Njoo nyumbani. Simu ile ilikuwa imezungumza bali kisha ilikatwa. Nyumbani kwa Zaidi alikuwa anakujua vizuri kabisa. Sergeant Kobelo alichukua simu yake na kuzitafuta namba za mtu ambaye alikuwa amemsevu kama chief, na kisha akampigia. Naona kabisa ile swala linaelekea ukingoni chief. Ni kitu gani ambacho umegundua mpaka sasa Sergeant? Huyo chief alikuwa anauliza pale swali. Naomba nipatie msaada wa vijana makini kabisa wafike hapa Kimara Baruti mara moja. Kuna mambo wanatakiwa kuweka sawa, na kisha nitakueleza kile ambacho nimekiona mpaka sasa. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kobelo. Sergeant Kobelo alikuwa anazungumza na mkuu wa kikosi cha operation maalum, Kamishna Zenge wa Zenge. Kamishna huyu Zenge wa Zenge alikuwa amemweleza Remi kwamba alikuwa anasafiri kuelekea Marekani. Na ndipo tulipoona taasisi wakati simulizi inaanza Wakati Remi anaona nyumbani kwake hakuna mlinzi na ni kama alikuwa amevamiwa, alimpigia simu huyu kamishna Zenge wa Zenge na akamweleza kwamba yeye hayupo Tanzania, amesafiri. Lakini ni kwa nini mpaka sasa yuko hapa Tanzania? Hilo hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua zaidi yake pamoja na kijana wake Sergeant Kobelo. Sergeant Kobelo alitoka na kuelekea nyumbani kwa Zaid. Ilikuwa ni kule ambako alikuwa amedhibitiwa siku kadhaa zilizopita na mtu ambaye alikuwa anaamini kabisa kwamba alikuwa ni mlinzi wa pale. Mara hii alijipanga vizuri kabisa wakati wa kuingia pale. Akadandia ukuta na kisha kuzama kwa makini kabisa ndani ya nyumba ile, na kisha kwa wepesi alitua chini na kusimama haraka na akajitupa katika upande mwingine. Sergeant Kobelo alitulia chini kama dakika moja hivi na kisha akasimama na kulifuata dirisha moja, na kwa wepesi wa kutisha akalifungua na kujitoma ndani kwa sarakasi matata, na kabla hajatulia akabebeshwa konde zito ambalo lilimpepeswa mpaka ukutani, na kwa ujuzi akajigeuza na kisha kusimama. Alikutana na Bwana Kitambi ambaye alikuwa anamwendea kwa kasi na huku alikuwa ameshikilia kisu. Kitambi akarusha ngumi kwa mkono mmoja wa kulia, huku ule mkono wa kushoto ulikuwa na hicho kisu. Sergeant Kobelo alihepa ile ngumi na kupita pembeni, na kisha aliachia konde safi kabisa ubavuni mwa Kitambi na akanesa tena, na kisha akaachia konde la pili na kusimama wima akiwa anangoja Kitambi ageuke. Bwana Kitambi aligeuka na huku alikuwa anaunguruma kama simba na akataka kumshambulia Sergeant Kobelo kwa ule mkono wake wa kushoto uliokuwa na kisu. Sergeant Kobelo aliwahi na kisha kudaka mkono ule na kisha akauzungusha kwa kasi na ukasikika mlio wa mvunjiko kama kijiti kigumu kilikuwa kinavunjika. Kitambi alitoa kilio cha aibu. Sergeant Kobelo alikuwa anataka kumaliza mchezo mapema, akaruka juu na kisha akashuka na kumkumbatia kifuani na watu wakasambaratika chini, lakini kwa wepesi akaruka tena na kujiweka pembeni na kisha akaruka sarakasi kavu na kwa kutumia kichwa chake alimpiga dhoruba tumboni. Kitambi alikuwa anatamani kutapika. Haraka Sergeant Kobelo alisimama na kuchomoa kamba kutoka mfukoni mwake, akamfunga mikono pamoja na miguu. Alipomaliza alishusha pumzi kwa nguvu. Mara akasikia mtikisiko kwenye chumba cha jirani. Sergeant Kobelo kwa wepesi aliruka na kuukumba mlango na kisha aliingia nao ndani kwa kasi ya kutisha na alipigwa na butwa kwa kile ambacho alikuwa amekiona. Alikutana na Remi alikuwa amefungwa kwenye kiti. Haraka sana akamfungua na kisha kumuuliza, "Vipi tena? Imekuwaje upo?" Alikuwa anauliza pale swali Sergeant Kobelo. Aliniteka wakati natoka kituo cha polisi. Na wewe ni nani? Alikuwa anauliza pale swali Remi, lakini Sergeant Kobelo hakujibu kitu. Alitoa simu yake na kumpigia chief. Niko pamoja na Remi chief. Sawa. Hakikisha anakuwa salama na umkutanishe na mwanae leo leo. Alikuwa anaamrisha pale chifu. Simu ilikatwa na kisha Sergeant Kobelo akamweleza Remi abebe jiko la gesi ambalo lilikuwa jikoni na kisha amfuate sebuleni. Remi alitii. Dakika moja tu baadaye Remi aliungana na Sergeant Kobelo akiwa na jiko la gesi na mpira wake. Kuna chochote ambacho alikuwa amekwambia? Alikuwa anauliza pale swali Sergeant Kobelo kumwelekezea Remi. Alikuwa ananikumbusha tu ni wapi ambapo tulikutana. Huyu bwana alikuwa ni tabibu katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu Kigoma. Sikuwahi kabisa kujua alikuwa anahusika na hii mitandao. Alikuwa anazungumza pale Remi na huku alikuwa anamtizama bwana Seki zaidi. Na huyu mtu kama tutachelewa basi anaweza kujiua. Hebu niwashie hiyo gesi mara moja. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kobelo na ni kweli kabisa Remi alitekeleza. Aliunganisha mpira na kisha aliwasha na kumpatia Sergeant Kobelo. Sergeant Kobelo aliupokea mpira na kupeleka ule moto karibia na kichwa cha Kitambi. Kitambi alianza kutetemeka kama mtoto. Chukua hii simu na kisha rekodi kile ambacho kinazungumzwa na huyu bwege. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kobelo. Najua ni kitu gani ambacho anakitafuta, lakini nataka unitajie washirika wako wote. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kobelo. Kitambi muda wote alikuwa analia tu. Sergeant Kobelo alisogeza zaidi moto wa gesi kwenye kichwa cha Kitambi na alianza kuchoma nywele ambazo zilikuwa zimeanza kuota kwenye kichwa chake.
Kitambi alidhani kwamba labda ilikuwa na utani, lakini moto ulianza kukamata kichwa kweli kweli. Kitambi akajikuta alikuwa na salimu amri. Alikuwa hajawahi kabisa kuona mtu anachomwa kwa namna kama ile. Maji yalikuwa yamezidi unga. Ni kamishna Kagoshima pamoja na Imamu Chaula wa msikiti wa Tumbi Morogoro. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya uchungu kabisa Kitambi, na huku alikuwa anaonekana dhahiri kabisa kwamba alikuwa anajutia kile ambacho alikuwa anafanya, lakini hakuwa na namna. Sergeant Kobelo alizima moto na kisha alimgeukia Remi. Tuondoke mara moja hapa. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kobelo. Remi aliguna na huku alikuwa anamtazama Kitambi. Na huyu sasa inakuwaje? Alikuwa anauliza pale swali Remi, na huku alikuwa anamnyoshia kidole Seki Zaidi ambaye pia alikuwa anaitwa Bwana Kitambi. Kuna watu wako njiani wanakuja kwa ajili ya kumshughulikia. Kikubwa tulikuwa tunataka kujua mtandao huu nje na ndani una watu gani, na lengo sasa ni lipi? Alikuwa anauliza pale swali Remi. Wanagombea urithi hawa, urithi wa visima vya mafuta ambavyo viliandikwa na marehemu wawili wakubwa katika kundi la Al-Qaeda. Alikuwa anajibu vile Sergeant Kobelo. Remi alitikisa kichwa tu na kumvuta mkono Sergeant Kobelo ambaye alikuwa anataka kuondoka. Lakini kuna kitu ambacho nimekiona huku jikoni. Alikuwa anazungumza vile Remi, na huku alikuwa anaanza kuelekea jikoni. Sergeant Kobelo alimfuata. Remi alisogeza pembeni jokofu ambalo lilikuwa limepachikwa ukutani. Walikutana na mlango wa siri. Wakaingia ndani kwa tahadhari kubwa. Kulikuwa na chumba ambacho kilikuwa kimejaa vumbi la kutosha. Waliwasha taa na macho yao yalikutana na mwanaume chakavu akiwa ameegemea meza, na kulikuwa na makabrasha mengi pale mezani. Na huyu alikuwa ni mwandishi Davis Minja. Alikuwa amekonda na kuchafuka huku mwili wake ulikuwa umetapakaliwa na vidonda kwa vipigo. Na hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wanamlazimisha andike urithi wa kubuni na kisha wauite ukurasa wa Bombay. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kobelo, na huku alikuwa anamzoa Davis Minja kwenye kiti. Walitoka naye mpaka sebuleni na kuwakuta vijana wa ofisi ya operesheni maalum walikuwa wameshafika na kisha kumtia pingu Kitambi. Wakaondoka, na huku alikuwa anapanga kusafisha mtandao wote kimya kimya, na ndicho ambacho kilifuata. Na huku naibu kamishna Kagoshima wakimweka kiporo kwamba atakuwa ndio mtu wa mwisho. Lakini pia huko Mogadishu, Somalia, Zedi alibaki, alikuwa haamini kabisa kama ule mzigo utakuwa umemwelemea yeye mwenyewe, na sasa alikuwa anatakiwa kuwakomboa wenzake wote wawili akiwa peke yake, yani kumkomboa Honda Makuba ambaye alikuwa katika hatari toka mwanzo, lakini pili kumkomboa Haji Makame. Alikuwa anahitaji kujua wenzake walikuwa wapi, na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anaitazama nyumba ya Imam Shafii, ilikuwa ni ngumu sana kuhifadhi watu. Ilikuwa ni nyumba ya kawaida kabisa kuweza kuingiza watu wa ziada, lakini alipanga kuanza kufanya uchunguzi wa nyumba ile, na alipanga kuanza usiku ule ule. Aliamka mapema kabisa na kuchukua mavazi yake ya kininja na kuyavaa, na kisha alichukua bastora iliyokuwa na kiwambo cha kuzuia sauti, na alichukua silaha kadhaa ambazo alikuwa anaamini kabisa kwamba zitamsaidia. Alikwenda mpaka kwenye gari yake na kuingia, na kisha taratibu alichukua uelekeo ambao alikuwa anaamini kabisa kwamba utamfikisha nyuma ya nyumba ya Imamu. Akajitahidi kusoma ramani kwenye simu yake, na hatimaye alifika kwenye mitaa pweke kabisa ambayo ilikuwa nyuma ya ubalozi wa China. Akashuka na kisha alitembea kwa miguu na kudandia ukuta, na kisha alichungulia kidogo na kuona namna walinzi wale sita walivyokaa. Akanisa kidogo na kutua chini, akachumpa na kuishia kwenye kichaka cha maua ya miba. Kishindo chake hakikusikiwa na walinzi, lakini mbwa walisikika walikuwa wanaanza kuelekea kule ambako alipokuwa. Walikuwa ni wale wale mbwa wawili ambao aliwaona wakati alipokuwa anafika pale kwa ajili ya kumtibia mtoto wa Imamu. Akawategea upepo na kisha kwa kasi akaruka kimieleka na kuzidaka koo zao wale mbwa wote wawili. Akala nao mweleka na kisha akatulia nao chini, na huku alikuwa anafurukuta bila mafanikio. Dakika kama mbili zilitosha kabisa kuchukua maisha ya mbwa wote wawili mikononi mwa Komando Zedi Wimba. Alioacha na kuchumpa tena kuelekea kwenye kichaka kingine cha maua, na tayari alikuwa ameshaona mlinzi mmoja alikuwa katika mzubao, huku wengine walikuwa wanavuta sigara. Akachomwa kisu chake na kukitupa, na bila kungojea sana akanesa kutokea chini na kupiga hatua za ncha za vidole, Na hatua mbili zilitosha kumfikisha kwa mlinzi kabla hajadondoka wala kupiga kelele. Akamdaka mlinzi kiustadi na kisha akamshika koo na alipitisha kisu kama mtu ambaye alikuwa anachinja kuku. Damu iliruka kwa kusimama. Zedi Wimba hakujali, alimwegemeza ukutani na kubaki naye pale kwa dakika mbili nzima akiwa anatazama kama kuna mtu alikuwa amemshtukia ama vipi. Mambo yalikuwa shwari kabisa. Akatazama juu kwenye paa la nyumba na aliona kuna sehemu ilikuwa imewekewa uwazi kama kidirisha hivi, na kulikuwa na ngazi, na zile ngazi ndio alikuwa analinda wale mlinzi. Akadandia na kufikia, na kisha alikisukuma kile kidirisha nacho kilimfikisha mpaka ndani. Huko ndani alikutana na ngazi ambazo zilikuwa zinashuka chini na kumfikisha kwenye chumba ambacho kilikuwa na kompyuta nyingi sana, na kila kompyuta ilikuwa na kazi ya kurekodi matukio ya mji wa Mogadishu kutokea kwenye maeneo yao maalumu ambayo alikuwa amekusudia, hasa katika kambi za jeshi pamoja na vituo vya polisi. Hakuwa na chochote ambacho kilikuwa kinaweza kumsaidia. Akataka kufuata mlango na kutokea ndani ya chumba kile, lakini alipogusa tu mara ulisikika mlio wa kengele ya tahadhari. Akatoka na tusi langoni kabisa Zedi Wimba, na huku alikuwa anaona wazi kabisa kwamba lengo lake halijatimia kabisa. Lakini akaona isiwe tabu. Akapanda zile ngazi na kutokea pale ambapo alikuwa ameingilia, na kisha akajitupa chini na kutambaa kufuata maegesho ya magari, na aliingia chini ya uvungu wa gari na kisha akatulia. Huko nje alisikia heka heka za kutosha, na kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake. Zedi aliona atumie gari mojawapo kufikia ukuta, na haraka akajitoa chini ya gari na kudandia, na kisha akanesa na kuruka ukuta kwa kasi sana, na alikwenda kudondokea nje, na kisha alianza kutimua mbio kurejea kule ambako alikuwa ameliacha gari lake, na kisha alipanda gari na kuondoka mitaa ile, huku nyuma alikuwa anaacha heka heka za kumtafuta mvamizi na wasimuone. Imamu Shafi alikuwa anaonekana kuchanganyikiwa. Asubuhi kulikucha, na Zedi alikuwa bado anajaribu kuwasiliana na watu waliowapa zile kazi ili kusudi wajue watafanikiwa vipi kujua walipo Haji pamoja na Honda, na itumwe timu ya uokozi, maana hata operesheni ya kumsaka Bwana Flamingo, kiongozi mkuu wa kundi la Al-Islamia, ilikuwa imeshaingia mdudu. Akiwa bado anasoma tu ujumbe ambao alikuwa ametumiwa, simu yake ilianza kuita, na ilikuwa ni ile ambayo alikuwa ametengeneza namba maalum kwa ajili ya kuwasiliana na Imam Shafi. Akaipokea mara moja na kuambiwa kwamba alikuwa anahitajika nyumbani kwa Imamu. Haraka sana Zedi akajiandaa na kuvaa sura bandia ya kumtambulisha kwamba alikuwa ni Dr. Azam, na kisha alielekea huko. Alipofika aliambiwa kwamba kulikuwa na mgonjwa muhimu sana alikuwa anahitajika kutibiwa muda huo huo na yuko nyumbani kwa Imamu. Vijana walimchukua na kuanza kuzunguka naye kama kawaida, lakini yeye aliamua kukalili njia na huku alikuwa anajifanya alikuwa amesinzia. Hatimaye waliingia katika nyumba nzuri ambayo ilikuwa imepakana na beach. Ulinzi ulikuwa ni mkali sana hapa. Ajabu ni kwamba alikaguliwa kila kitu ambacho alikuwa nacho, na kisha alielekea kwenye nyumba ndogo ambayo ilikuwa imeshakaa. Waliingia na kushuka ngazi mpaka walipoingia kwenye chumba ambacho kulikuwa kuna mtu kalala, huku ngozi yake ilikuwa ni kama mtu alikuwa ameokwa. Hakikisha huyo mtu anapata nafuu mara moja na kupona kabisa, kwa sababu ni mtu muhimu sana kuliko hata wewe mwenyewe. Mpiganaji mmoja alikuwa anazungumza vile. Zedi alimgeuza yule bwana. Ilikuwa ni nusura adondoshe vifaa tiba vyake kwa mshtuko ambao alikuwa ameupata, kwa sababu alikuwa anatazamana na sura ya Honda Makuba. Haraka sana aliagiza iletwe asali pale, na ni kweli kabisa ndani ya dakika chache akaletewa asali, na alianza kumpaka katika mwili wake mzima, na kisha alichukua dawa nyingine na kumchoma. Alitibu majeraha yake yote na kuyasafisha. Alipomaliza aliomba kuondoka, lakini alikataliwa na kuambiwa kwamba hatotoka pale ndani mpaka mgonjwa atakapopona, lakini pia alikuwa anatakiwa kumhudumia mgonjwa mwingine. Ndipo sasa alipopelekwa kwenye chumba kingine ambacho kilikuwa na hadhi sana, na alipoingia alikutana macho kwa macho na Mohamed Farah Hadid, ambaye ndiyo Flamingo mwenyewe ambaye alikuwa amekuja kumtafuta, na pembeni yake kulikuwa na kijana wa Kisaudi Arabia. Alikuwa anatakiwa kumtibu mguu ambao ulikuwa na kidonda kibaya sana kukitazama. Dr. Azam Feki alifanya kazi yake vizuri na kisha alipelekwa kwenye chumba chake na kulindwa. Zedi alikuwa amekalili kila njia ambayo alikuwa anapita na namna ulinzi vile ambavyo ulikuwa. Giza liliingia na alikuwa anatarajia kufanya yake usiku ule.
Alijidai kutaka kufanya mazoezi mepesi na mlinzi wake akamruhusu, lakini hakujua kabisa ni kitu gani ambacho Zedi Wimba ambaye alikuwa na hasira sana alikuwa amepanga. Akajichezesha kidogo na kisha kwa kasi ya tai akamdaka mlinzi yule na kwenda naye chini, na kisha akamvunja shingo na kuchukua mavazi yake na kuyavaa yeye. Akatoka Zedi. Alielekea kwenye vyumba ambavyo aliona kulikuwa na mateka. Alikuwa anahitaji kumtafuta Haji Makame. Walinzi ambao walikuwa wamewekwa pale hawakumtilia manani kwa sababu alikuwa amevaa mavazi pamoja na kofia sawa na wao. Kwa hivyo alikuwa anajua kwamba alikuwa ni mwenzao. Alimuuliza mlinzi mmoja kama alikuwa anaweza kumwona Haji kwa sababu alikuwa ameagizwa. Ni kweli kabisa alionyeshwa alipo na kuruhusiwa kuingia. Kilikuwa ni kitendo cha haraka sana ambacho kilifanyika mara baada ya kuingia mle ndani, kwa sababu aliwamiminia risasi walinzi wawili ambao walikuwemo, na kisha alimfungua Haji haraka haraka na kumuuliza, "Vipi kamanda, silaha utaziweza?" Alikuwa anauliza pale swali Zedi. Haji alitikisa kichwa na kisha akajitwalia silaha moja na kuvaa mavazi ya mlinzi mmoja na kuongoza njia kutoka, licha kwamba alikuwa anatetemeka. Walianza kuelekea kulikokuwa na chumba cha Muhammad Farahi Adid ambaye ndio alikuwa ni kiongozi mkuu wa hili kundi la ugaidi la Al-Islamia. Walipofika waliamua kulianzisha kwa kuwaua walinzi waliokuwa pale, na kisha kwa haraka waliingia ndani ya chumba na kumteka Muhammad Farahi. Mambo yalifanyika kwa umakini bila kukosea, na walipotoka nje walikuwa wamezingirwa na kundi kubwa la wapiganaji. Lakini sasa hawakuwafanya kitu zaidi, waliwaamrisha wamlete Honda Makuba akiwa amebebwa begani, la sivyo viongozi wao watauawa. Agizo ni kweli kabisa likatekelezwa, na kisha mwanajeshi alimleta Honda Makuba. Aliingizwa ndani ya chumba kile ambacho kwa vyovyote vile walikuwa wanajua kwamba kilikuwa na mlango wa kutokea nje. Wakamtwanga risasi Muhammad Farahi Adidi mguuni, na bila kusita aliwaonyesha, na ilikuwa ni kuingiza namba za siri. Wakaingiza namba na chemba ilifunguka. Wakajitosa ndani na wote walianza kukimbia, huku Zedi alikuwa amembeba Muhammad Farahi Adidi begani na mpiganaji mmoja alikuwa amembeba Honda na Haji alikuwa ametangulia mbele. Safari haikuwa ni ndefu sana, na hatimaye walifika nje kwenye ufukwe wa Lido Beach na kule walipata boti. Zedi akamtwanga risasi mzee Flamingo ambaye alikuwa amesumbua kwa miaka mingi sana na hili kundi lake la Al-Islamia. Haji akamtwanga risasi mpiganaji na kisha akadandia ndani ya boti na kuanza kuambana bahari wakiwa watatu kama ambavyo alikuwa amekwenda, licha ya Honda kuwa hoi. Zedi alitoa simu fulani ambayo alikuwa ameificha kwenye soksi na kisha kupiga sehemu fulani ambako aliomba msaada wa usafiri wa uhakika. Dakika 30 helikopta ambayo ilikuwa na chata ya Umoja wa Mataifa ilikuwa juu ya bahari, huku kamba zilikuwa zinashushwa kwenye boti na walioko kwenye boti walipanda na kuacha boti ikiteketezwa. Walipoingia tu kwenye helikopta, mzungu akauliza, "Vipi, Flamingo yuko wapi?" Ameuawa katika mapambano. Alikuwa anazungumza pale Zed. Tukirejea tena huku Dar es Salaam, wiki moja ilikuwa imepita na ni wakati ambao Remi alikuwa amekubali kukutana kimwili na kamishna Kagoshima. Sehemu ilikuwa imepangwa na aliyepanga alikuwa ni Remi mwenyewe. Kamishna Kagoshima bila kujua ambacho kilikuwa kinaendelea, yeye aliamua kwenda huko. Furaha ilikuwa ni juu kuliko maelezo kwamba leo alikuwa anakwenda kula kitumbua cha mrembo Remi. Aliingia chumbani na kumkuta Remi alikuwa amevaa vizuri kabisa, gauni zuri la udhurungi ambalo lilikuwa linaendana kabisa na ngozi yake, lilikuwa linampendeza katika mwili wake, lakini pia marashi gari alikuwa ananukia katika mwili wake. Kamishna Kagoshima akajikuta alikuwa anatamani kufa kufa kwa uzuri ambao alikuwa ameuona kwa binti huyo ambaye alikuwa na asili za nchi za Burundi, Rwanda pamoja na Kongo. Kwa hakika kabisa wewe ni mwanamke mzuri sana Remi. Na sijui kabisa ni kwa nini uliamua kumchagua yule gaidi awe maishani mwako, wakati wanaume wazuri kabisa kama sisi tupo. Kamishna Kagoshima alikuwa anazungumza pale kwa majivuno. Remi naye alijibu kwa kicheko laini, na huku alikuwa anajigeuza kitandani na kufanya kiuno chake ambacho kilikuwa kimetuna kimpangilio kuonekana. Kamishna Kagoshima aliona alikuwa anachelewa. Haraka haraka akarukia kitandani na huku alikuwa anaanza kusaula viwalo vyake. Yaani kesi zako zote zitafutwa Na kuanzia kesho nitakuwa na kufaidi uraiani. Alikuwa anazungumza pale tu kamishna, na huku alikuwa anaanza kumtomasa Remi hapa na pale. Remi alikuwa anatoa miguno ya kichokozi na kilio cha kimbea. Kamishna Kagoshima alibaki mtupu tu, na Remi alikuwa na mavazi yake bado. Mara Remi akanyanyuka kama mtu ambaye alikuwa anataka kuvua gauni lake na kujikolesha kidogo. Mara pale pale mlango wa bafu ulifunguliwa na walitoka watu zaidi ya 6 akiwemo Kamishna Zenge wa Zenge. Kamishna Kagoshima alikuwa anatamani kupotea kama jini shumeleta. Na nyuma ya Kamishna Zenge kulikuwa na Haji Makame, Zedi pamoja na Kamishna Kobelo, vijana wa Special Operation. Lakini pia kulikuwa na vijana wengine ambao hawa walikuwa na kazi ya kupiga picha matukio yote ambayo yalikuwa yanaendelea mle ndani. Kamishna Kagoshima akajikuta alikuwa anacheka bila kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anachekea. Akanyosha mikono na kutiwa pingu. Tuhuma za kuendesha mtandao wa kigaidi zikamrudia yeye. Kwa mara nyingine tena Tanzania walifanikisha kazi ngumu ambayo waliishirikisha nchi ya Marekani, ambao hawa walitoa taarifa za uwepo wa vikundi vya ugaidi ambavyo vilikuwa vinagombea urithi ulio katika kitabu ambacho kilinyofolewa sehemu muhimu wakati wa mauaji ya Osama wa Pakistani. Karatasi hizo zilikuwa zimenyofolewa makusudi kabisa. Nyinyi sasa pumzikeni, na zile bilioni zenu zinaingizwa kwenye akaunti zenu sasa hivi na serikali ya Marekani. Lakini hata rais ana zawadi yenu kesho Ikulu Magogoni. Remi, pole sana kwa yote yaliyokukuta. Lakini hii yote ilikuwa ni mipango ambayo ilikuwa ni lazima ikuhusishe wewe ili kusudi magaidi wote wapate kuteketezwa. Alikuwa anazungumza vile kamishna Zenge wa Zenge na kumwacha Remi akiwa anatoa machozi na huku akiwa amekumbatiwa na mume wake Haji Makame. Lakini kamishna, wewe usisahau pia unatumiwa kwa kosa la kuomba rushwa ya ngono kwa mtumiwa. Alikuwa anazungumza vile Zedi Wimba na huku alikuwa anamtoa mle chumbani kamishna Kagoshima mara baada ya kwamba alikuwa amevaa. Sergeant Kobelo alielekea hospitalini na huku alikuwa na maua mawili. Moja aliwapatia akina Zedi ambao walielekea pale ambapo alikuwa amelazwa Honda Makuba, na ua jingine akawa nalo na kuelekea kwenye wodi lingine. Huku alisukuma mlango mara baada kuwa alikuwa ameruhusiwa kuingia na manesi wa zamu. Kitandani alikuwa amelala Inspekta Kibe Kengero ama Inspekta Kenge kama ambavyo alikuwa anapenda kuitwa. Kenge mara baada ya kumwona Sergeant Kobelo alikuwa anataka kuinuka, lakini mbavu zilikuwa zinamkataa. Mwanaharamu kabisa wewe, kwa nini hupigi saluti kwa mkubwa wako wa kazi? Inspekta Kengero alikuwa anazungumza vile kumfokia Sergeant Kobelo. Sergeant Kobelo alitabasamu. Yaani wewe hata mara baada ya kupigwa sana kama hivyo bado unakuwa ni mkorofi tu. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kobelo kwa sauti ya utani. Inspekta Kenge alitamani kuinuka pale kitandani ili kusudi amkabili Sergeant Kobelo, lakini kwa mara nyingine alikuwa anashindwa. Aliishia kusonya tu. Unasemaje wewe? Kesi nimeshaimaliza tayari Inspekta. Lakini sijawaambia wakubwa ya kwamba ulihongwa pesa ili kusudi upindishe sheria. Najua kwamba nimekosea ndio, lakini nilikuwa namhurumia sana yule mchepuko wako mwenye ujauzito. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kobelo. Usiseme mchepuko, sema mke mtarajiwa wa Inspekta Kenge. Ebo. Alikuwa anang'aka vile Inspekta Kenge. Lakini ni mzuri sana yule. Na usiniambie kwamba umejaribu kumtongoza chope wangu jamani. Acha wivu basi mzee. Mimi siwezi kabisa kushia mwanamke na wewe mwenye sura kama dumu la choya. Alikuwa anazungumza pale Sergeant Kobelo na huku alikuwa anasimama na kumtupia ua lenye ujumbe wa pole pamoja na nambari zake za simu, na hiyo ikiwa ni ishara ya kutaka urafiki uwepo kati yao. Lakini pia kwingineko Haji Makame pamoja na Zedi Wimba, bila kumsahau Remi, walikizunguka kitanda cha Honda Makuba, huku tayari walikuwa wameshampatia pole na sasa walibaki walikuwa wanapiga tu soga. Mara Honda akazungumza, yule dogo Msaudi Arabia ni mtoto wa Osama bin Laden na anautaka urithi ulioachwa na baba yake. Wapeni taarifa wa Marekani mara moja kwa ajili ya kummaliza.
Alikuwa anazungumza pale Honda, Zedi pamoja na Haji walitazamana. Asubuhi ya siku ya kesho yake ilikuja na mambo mawili. Katika magazeti ya huko Ulaya kulikuwa na taarifa za kuuawa kwa magaidi ya Kitanzania nchini Somalia. Na hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaondoa katika tuhuma za ugaidi Honda Makuba, Haji Makame pamoja na Zedi Wimba, ambao hao ilibidi wawe magaidi ili kusudi mpango wa kwenda kuangamiza kundi la Al-Islamia uweze kufanikiwa. Lakini pia kulikuwa na habari ya kulipuliwa kwa makazi ya kikundi cha Al-Islamia huko Somalia, makazi yaliyolipuliwa na wanajeshi wa Marekani. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni habari ya kutafutwa kwa mtoto wa Osama bin Laden ambaye naye aliorodheshwa katika orodha ya watu hatari duniani. Hatimaye sasa mpango ulikuwa umefanikiwa na ilikuwa ni lazima tu akina Haji Makame wajifanye magaidi makusudi kabisa ili kusudi wapelekwe huko Somalia kukiangamiza kabisa kikundi cha Al-Islamia. Na huku Remi alikuwa anapewa misukosuko makusudi kabisa ili kusudi waweze kupatikana watu ambao walikuwa wanashirikiana na magaidi hao ambao walikuwa ndani ya serikali, hasa ndani ya jeshi la polisi. Na kila kitu kilifanikiwa kwa asilimia zote 100. Msikilizaji, simulizi ijayo inaitwa Karata ya Mauaji iliyoandikwa na mtunzi Fabian Babuya. Humo ndani utamu wake sitaki kabisa kusimulia. Tukutane katika simulizi hiyo ijayo hapa hapa Simulizi Mix. Subscribe, share, acha komenti yako.